Mambo vipi mwana SnS? Mambo yanakwendaje kwako? Sisi tuko vizuri sana, karibu sana. Tupo na mtoto mama Kizimkazi, Maua Sama hapa, ambaye wafahamu kwamba mambo mengi yanaendelea kwenye muziki wake mazuri, mengine ni controversial kidogo. And Chris, uliona ile video ya MWIJAKU akiwa anaenda ameonyesha by the way ile check milioni 500, alisema milioni
Iko benki pale 350.
I say. Maua Sama, mambo vipi?
Poa, mambo.
Tumeanza kidogo na high note, wanasema ni kama kwenye kuimba tunaanza na ile pitch ya juu.
Yeah.
Sababu kumbukumbu ya Watanzania na watu wengi wanatazama iko na mambo mengi sana, kwa hiyo inakuwa haikai kwa muda mrefu. Kwa hiyo inabidi kuanza na vitu vipi haraka kabla havijasahaulika.
Yeah. Kabisa.
Ndio maana nikasema kwamba je, zile hela ambazo MWIJAKU amezideposit kwenye akaunti yako vipi, zimefika na tayari zishaanza kufanyiwa kazi?
Zimefika.
MWIJAKU hajaniwekea hela bado.
Really?
Hajaniwekea hela bado.
Okay. So ilikuwa ni unajua kuna mtu wakati ile siku MWIJAKU ameshare ile video akasema kwamba mtu anayeenda kuweka benki milioni 300 hawezi kuenda kizembezembe hivyo. Alafu nafahamu wale wanaingizwa kwenye vyumba kwa sababu ni hela nyingi, si ndio? Ama kama ni kufanya transaction kutoka kwenye akaunti yako kwenda kwenye akaunti nyingine, sio vile kwa kuandika andika makaratasi ambayo alikuwa anatuonesha pale.
Yeah.
By the way, ulichukuliaje? I hope uliona ile video.
Sikuichukulia vyovyote. Ni swala ambalo lipo kisheria na linaendelea kufuatiliwa kisheria, so we are just waiting on his side aweze ku reply.
Okay. Correspond.
Yeah.
I think kama mimi ninavyoona kwa mtazamo wangu, yeye ni kama haichukulii serious, na mimi unajua hata siku naiona ile taarifa ya wanasheria wako kumshtaki MWIJAKU nilishangaa kwa sababu I thought you guys ni watu ambao mnataniana. Though sikujua katika level hiyo ya kile ambacho alikizungumza na nini, ingawa ili ni surprise kidogo, like kwa nini
Yeah.
Yeah, is this thing serious?
mmefiction hapa?
Yani kwa sababu tayari kwenye page ya MWIJAKU kuna ile video wako studio anamchum kwenye mashavu, like happy moment, then from nowhere
Yeah. Like MWIJAKU ni mwanao kwa kile ambacho kwa kinaonekana. So what happened?
Yeah,
then comes he demand notes.
he is my friend actually. Ni mtu ambaye ni rafiki yangu, of course pia sometimes tunafanya kazi. So he's a very close to me. Naenda kwenye event zake, anakuja nyumbani sometimes, kama mshaikuona nilikuwa nampikia zamani. So he's very
Akakwambia hujui kupika pia.
yeah, tuko na matani, lakini sasa unajua sometimes utani ukizidi inakuwa kidogo.
Sio sawa.
Yeah.
So ni serious kwamba wanasheria wako wameamua kutake action kutokana na alichokifanya.
Yeah. Yeah.
And na wewe, are you okay with it?
Yeah, kwa sababu yeye amedeal na brand yangu na sisi tuko pale kwa ajili ya kusafisha kile ambacho yeye amekichafua, na sometimes unajua if someone unajua unaweza haiwezi kurekebisha, lakini hawezi kurekebisha alichokiongea, lakini unajua it means yani lazima uweke ili mtu mwingine awe na mipaka, lazima tuweke mipaka, labda mtu awe aweze ku asijui niongeje niweke vizuri, lakini kwa sababu he's very close to me, I love him, he's my brother, lakini what he did wasn't good to me, na ilikuwa lazima ni act ili yani sijui
Yeah. Okay.
Kuonesha kwamba upendezwi.
kuonesha kwamba kwa sababu la sikupenda.
Okay.
Yeah.
Yeah, so Chris, nataka tuisome hii barua kwa ufupi sana, tuone userious wa barua yenyewe. So inaitwa demand notes, ni kama wanakuambia kuna takwa wanalitaka kisheria ureact, na kunakuwa kuna masharti wameyatoa. Kwa hiyo yeye barua hii kutoka kwa Msando Law Office yenyewe ambayo ilitolewa ni tarehe 11 ndio ilimfikia MWIJAKU bila shaka. Demand notes for retraction, apology and compensation with respect to defamatory statements issued against Maua Saleh Sama, hashtag nini underscore nini at Maua Sama kwa maana jina lake la social media. Kwa hiyo retraction kwamba yale uliyoongea uyatoa uyakanushe, apology kuomba msamaha, lakini pia fidia kutokana na kumchafua na vitu kama hivyo. Sasa wanasema hii ni kutokana na video ya MWIJAKU ambayo moja aliandika weka video alafu akasema unaweza kusema ni mtu wa maana kabisa, kumbe kitonga, badilika mama, acha umalaya. Alafu nyingine akaandika And see you soon mahakamani Kisutu. Punguza umalaya please. Sasa hii hapa see you soon mahakamani Kisutu. Why aliandika hivi? Kwa sababu ilikuwa bado hii barua haijatoka. Alikuwa anamaanisha nini kusema hivyo? Ulielewa?
Maybe tumuulize. Tumuulize kwa sababu with that maybe after
Ni kama ali anticipate kwamba kuna kiki kitakuja.
Au maybe alitumia barua yeye before barua kuja mtandaoni. Kwa sababu unajua before kupost aliongea pia kwenye interview.
Eh? Yeah.
Kuna interview aliongea maneno mabaya kuhusu Maua Sama. So haikuanzia kwenye Yes.
Si ndio ile ile siku ya Alikiba.
So maybe alitumia barua kabla barua kuja kuletwa social media labda.
Ndio maana akaandika hivi kwa sababu bado he was still joking hapa.
Yeah. Yeah.
I think he was joking, lakini maybe hakujua anapo utani ule umefikia yani umevuka mipaka au vipi, kwa ukubwa gani ule utani ulikuwa mkubwa sana, yani ule utani mbaya.
Okay.
Kuna utani.
Aya, sawa. So hiyo kuna hizo, I think ilikuwa ni tatu. Oh, ilikuwa ile ya mwanzo sasa. Nimesoma mbili. Ile ya mwanzo kwenye ile interview maneno yake yalikuwa hivi: Maua Sama si ana umalaya? Anataka kumharibia Alikiba? Hiyo ni kawaida yake. Maua Sama, wewe mwanamke gani haishi na wanaume? Ameishi na wazungu na wazee wameondoka, ana tabia ya umalaya. Maua Sama sasa anataka kumharibia Ali maisha yake, aache umalaya. Ali si mtu wa mambo yake. So huyu ni rafiki yako huyu. Is your friend.
Waliongea kama rafiki.
We should ask him. We should ask him, is he really my friend? Sababu rafiki yangu mimi anaweza akawa ananijua vizuri.
Yeah.
Na obviously rafiki yangu mimi hawezi kuniambia maneno hayo.
Absolutely. Yani hata kama rafiki yako ni, unajua kama mfano kama Idris Sultan na nani na Billnass
Yeah.
Bill Nass, yeah.
wanataniana sana. They are good friends kwa sababu ndio maana, lakini huwezi ona wanaambiana maneno haya kwa sababu hii ni kama vile ukimwongelea mtu kama huyu sio rafiki yako kabisa, yani hakuna urafiki wowote. Ndio maana nakuuliza Maua Sama, how Mwijaku alikuwa rafiki yako hata kama aliongea hii kwa utani?
Yani sikuwahi kujua kama urafiki wetu unaweza ukafikia level ya kuvukiana mipaka, kwa sababu mimi sivuki mipaka ya kwake yeye na familia yake, lakini yeye alivuka mipaka yangu.
Yeah.
Lakini at the same time mimi nina watu wananifuata, wananiheshimu, na pia nina wazazi, ni binti, ni dada. Kwa hiyo ni kama vile amenivunjia heshima, so nikaona ni act ili kuweza kurudisha heshima yangu, lakini pia inaweza isirudi kwa sababu tayari ameivunja.
Yeah.
Na I can't take back what he said, lakini I wanted him to be responsible kama rafiki yangu.
Okay.
Like my friend anaweza akateleza, lakini anatakiwa kuwa responsible. Yeah.
Kwa watu ambao wanamjua Mwijaku ni jamaa ambaye hatabiriki tunasema. Na unajua ukishakuwa muongeaji sana sometimes kuna muda unaweza ukaongea vitu ambavyo unakuja kukumbuka baadaye umetoa boko. Like how Maua Sama wewe ulikuja kujikuta una urafiki na Mwijaku? Because mimi nakumbuka nilianza kuona masuala anaanza kukusema hujui kupika and stuff. Baadaye nikaona hiyo kupostiana na vitu vingine. Like ilikuwaje ukawa na urafiki na Mwijaku?
Tulitokea THT wote, tulilelewa na Ruge
Okay.
Okay.
kwenye entertainment, kwenye swala la sanaa kwa ujumla. Kwa hiyo na yeye kuna namna alikuwepo pale, lakini pia nilikuwa namjua kwa sababu he was one of my brothers pale, tulikuwa tunafahamiana kwa muda mrefu, na ni mtu ambaye huwa tunaongea way before nyie mnamjua Mwijaku huyu ambaye mnamfahamu. So yeye mimi ananijua tokea kitambo, na nadhani nimemkuta THT, so ni mmoja wa brothers ambao walikuwepo THT kabla mimi kufika. So ni mtu ambaye aliniona from the first time natoka ile. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunafahamiana for a long long time. Yeah.
Okay. Milioni 350 kwa rafiki yako. Unadhani anazipata wapi Mwijaku?
Sasa rafiki yangu mimi anapata wapi maneno ya kuniambia maneno haya ya kuniambia mimi?
Okay.
Rafiki yangu mimi hawezi kunivunjia heshima.
Yeah, kabisa.
Yeah.
And what
Ndio maana bado tunashangaa kwamba huu urafiki gani?
Yeah. And what if akishindwa kulipa?
He's not your, this is not a friend.
Yes, akishindwa kulipa, like are you okay kwenda further kuchukua action kubwa zaidi?
I want him to be responsible for what he said, to take back the words alizosema.
Okay.
He can't take it back, but I want him to be responsible.
Lakini ali apologize Instagram, eh?
Kwenye moja ya matakwa ya demand notes ilikuwa ni kuomba msamaha.
Yeah, I saw him.
Ameandika hala Maua Sama, dada yangu Maua Sama, kesho inshallah kwa sisi.
But he said he will pay, so we are waiting.
Nataka nisome msamaha aliotoa kwako. Kwa sisi Waislamu tunaanza mwezi mtukufu Ramadhan inshallah, saum God.
Nachukua nafasi hii kutaka radhi kwa ukali wa maneno yangu, huenda amekuumiza au kukukwaza sana, au hata kuwakwaza baadhi ya watu katika jamii inayotuzunguka kwa wakati huu. Kiukweli najua matani yangu baina yetu yalivyo huenda amepelekea haya yote na kujikuta nafanya mambo jambo ambalo kwa jamii halina picha nzuri. Hivyo nachukua nafasi hii kukuomba radhi na nikutakia Ramadhan Karim. Inshallah kuanzia kesho nitakuwa ndani ya funga. Hivyo napenda kuomba radhi wote ambao nimewahi kuwakwaza kwa namna moja au nyingine. Ramadhan Karim. Ulihisi hii apology iko sincere?
Yeah, kwa sababu anafunga maybe. Unajua sasa once amesema, mimi siwezi kuingia kwenye moyo wake nikajua kwamba ipo imemaanisha au vipi.
Amemaanisha.
So inabaki kwamba of course aliniumiza na of course niliumia na obviously ameomba radhi basi, lakini sijajua kama nimeweza kufikia hatua ya kumsamehe au vipi, lakini nimepokea.
Yeah.
Yeah.
Chris, this whole situation hasasa kwa reaction ya Mwijaku. Kwanza tu kile kitendo cha kuendelea kufanya utani kwamba ameenda benki, kwamba hii hapa nalipa na nini nini, like he's not even taking it seriously hili jambo.
Yeah.
Wewe unapata picha gani?
Okay, mimi nachoona ni kwamba Mwijaku ana imani you can't do anything. That's why anafanya vile. Because anajua hata kama wanasheria wamefanya vile, Maua ni mwanangu. Yaani najua tukifika pabaya ni simu moja tu Maua, mambo yameisha. That's what I can understand kutokana na anachokifanya. Mimi nataka Maua kwake yeye mwenyewe aniambie, cause nimemuuliza ikitokea ndo ameshindwa kulipa milioni 300, are you okay? Yani yule jamaa kumburuza mahakamani like kwa sababu ya yake ni defamation, sio?
Yeah, information.
Yeah.
Ni swala ambalo tayari linafuatiliwa na mwanasheria, so nadhani lilipo kisheria tayari.
Okay.
So for me, I'm waiting for his side of reactions.
Yeah.
That's the only thing I can say.
Okay.
Nasubiri his side of reaction. Kama ni utani, yeye ataendeleza utani, then tutaona. Lakini as for now, we are waiting for him to respond.
Okay.
Yeah.
Kuna mwanasheria aliniambia, nilizungumza naye akaniambia, Sky, katika kesi ambazo zinapigwa chini kila siku ni za defamation, yani ni ngumu kushinda. Aliniambia hivyo. Akasema kwa sababu hasa zinahusu mastaa kama vile huko si wanaona kama vile utani ni mwingi, like hawachukulii serious sana. Kwa hiyo akasema kwamba hata Mwijaku kwa mfano angekuwa anajua hilo angesema tu twende mahakamani kwa sababu kwamba Maua hawezi shinda. Sasa nataka labda nifikirie, labda nawaza kwamba labda Mwijaku pia anajua hilo kwamba haiwezi kufanya chochote, ndio maana anaendelea kujoke around, kwa sababu kama issue ni serious kabisa, bana inoma, mtu unaona ni anaacha kabisa, anaachana kabisa na hiyo issue, si ndio?
Yeah.
But yeye anavyoendelea kuiongelea ni kama yani ndio kwake ni comedy. Hata kile kitendo cha kwenda benki kwamba namlipa sio 300 tena na kuongezea na nyingine.
Na 50.
Huyu mtu kama unataka awe responsible, nadhani hii approach Maua jamaa hawezi kuwa responsible. Like he doesn't care.
Okay. Sawa, but at least, yani sijajua, but we are waiting. We are waiting.
Okay.
Yeah.
Is it true kwamba hujui kupika kama jamaa ambavyo alisema?
Inabidi uje niwapikie. Hapo je, nipike na Baby Sky pale.
Au sio? Yeye ndio awe judge.
Yeye ndo awe judge.
Maana sisi chakula chote mimi naonaga kitamu tu.
Lakini mimi najua kupika, so I think naweza nikawa judge pia.
Waweza kuwa jaji mzuri.
Mimi najua kupika, niko vizuri.
Wewe hujui vya Baby Sky. Oh, mi Baby Sky sijawahi kula chakula chake, lakini najua anajua kupika.
Yeah, ni fundi.
So lakini
Siku moja nitakualika.
Umesikia hiyo?
Yeah,
Ni fundi.
ni fundi kabisa. Yani wanaita kuna neno ni jagina kabisa.
yeah.
Hello.
So
Mpaka nimesikia huko.
how do you rate yourself kwenye scale ya 1 to 10, unajionaje kwenye upande wa kupika?
10, 10, 10, 10, 10 over 10.
10 over 10. Chakula gani ambacho labda leo tunakuja kwako, utakuwa unaenjoy zaidi kutupikia?
Chapati.
Chapati? Tutashiba chapati kweli?
Chapati na maharage. Chapati na maharage. Chapati maharage, kuku nini?
Chapati,
Chapati ni ngumu kupika kwa wasichana wengi, lakini
Really?
yeah, zile za kusukuma.
mimi najua kupika chapati za vitabu, chapati na vitabu kie pale wewe.
Mimi nazipika zile.
Za kusukuma?
Anasukuma chapati. Mimi chapati za maji ndo
Ah, wewe au ndo zile zinakuwa ramani ya Afrika.
Ina kitabu, ina kitabu.
Zitakuwa na ramani ya Afrika hizi.
Inaweza isiwe na vitabu lakini inatoka chapati nzuri.
Iko hivi.
Yeah.
Maana kuzungusha ile duara ile.
Jamani, chapati, chapati.
Nakumbuka Zari aliwahi kuchambwa sana.
Yeah.
Aliposti chapati zake zilikuwa hazina mviringo mzuri.
Kama ramani ya Afrika.
Eh,
Itabidi kesho nizipike nikiwa live pale. Niingie live na bro.
Okay. Okay.
Alafu nimuoneshe chapati yangu.
au sio?
Alafu yeye ndo atajaji.
So chapati ndo chakula pendwa kwako.
No, napika everything.
Okay.
Napika vibibi. Leo unajua iftari, leo mambo ya iftari iftari.
Yeah.
Ah, napika tambi, napika upilau, biriani, napika mandi.
Pilau inahitaji viungo gani?
Pilau.
Ehe.
Pilau.
Yeah.
Kuku, mchele,
Uh-huh.
unga.
Maspice yale.
Unga? What do you mean unga?
Unga.
Unawekaje unga kwenye pilau?
Sisi inakuwa brown. Mungu inabidi uunguze ule unga afu ndio uwe wa brown.
Ah, lakini vile ni viungo vina jina vile, I think. Sijui vinaitwaje, lakini sio unga. You don't uwezi ukasema unga.
Unga unamaanisha unga wa kawaida, flour.
Really? Unga pilau gani? Mbona hiyo kama umeniacha.
Sijawahi kuona hiyo pilau yake hiyo sijui ikoje.
Maua umeniacha. Hiyo pilau.
Ule wali mrefu ule, wali mrefu ule unakuwaga unaanguka ukila ule.
Sitaki. Really? Unaweka unga?
Una asa unabaki kutajia viungo nani
Ndio anakutajia
Anyway,
ingredients.
sasa.
okay.
Si kila mmoja ana style yake ya upishi.
So kuku, mchele, maji, unga. What else?
Sukari.
Oh, okay. Thank you. Thank you. Thank you. I think katika wageni ambao wanapaswa kuja kula kwako, just exclude me please.
Hiyo pilau hiyo. Ukitoka hapo, ai.
Hiyo wewe upendi hiyo.
No, no, please. No.
Uli pilau wewe.
Asante studio. Siwezi, siwezi. Anyway, naweza nikaelewa kwamba unajua kuna watu wanasema wanapika ugali kwa Blue Band. So no wonder kwa nini Maua anatuambia mambo ya sukari hapa.
Yeah, you mix.
Ni vile unavyopenda, si ndio? Kwa hiyo hilo ni pilau lako wewe kama kwa mujibu wa unavyoelewa wewe.
Yeah.
Okay, kuna kingine umekisahau?
Nini hapo?
Yaani
Umetaja kwenye viungo sukari, what else?
Hapo labda tukiweka nini hapo?
Tukuulize wewe mpishi sasa.
Tukiongezea labda na nini? Malimau.
Oh, okay. Walau kidogo kukata shombo na nini. Nakuelewa. Safi sana.
au unaweka vinegar kidogo kama hauna malimao, sio?
Yeah. Yeah, that makes sense.
Yeah.
Yeah.
Unaanguka hivi. Kwa unakula na mkono.
Ukuchukua hivi ka
Unaangukia huko.
Nakubali. Sawa.
I see. So juzi nilienda, actually kesho kuna tangazo tutaenda kulifanya sehemu wanauza mawigi mawigi. Mara ya kwanza nilienda umeme ukawa umezingua, kwa hiyo watu kufanya, lakini nikaona yale hizi bei yake ni hatari, yani hizi kama aliyovaa Maua Sama, hizi wigs sio bei ya kitoto, na hizi hazivaliwi muda mrefu, na ukishavaa hii yani hutakiwi hasa kwa wao hutakiwi kuonekana nao sana.
Maua wigs. Yeah.
Hii ni how much? How much is this?
Hii nilipewa zawadi na dada Tausi Likokola.
Yeah. Ah, yeah. Hiyo ni supermodel.
Okay.
Naona aliniletea.
Yuko Marekani.
Lakini wigi lako la gharama ambalo ulishawahi kumiliki ni la bei gani?
The one that I'm ordering now ina gharama
Shilingi ngapi?
$2,000 nadhani.
Dola 2,000, milioni 5 fulani kasoro hivi.
Yeah. Na hilo unafikiria utalivaa mara ngapi?
Sio mchezo.
Wananipondaga na mawigi sababu wananiponda yani na mawigi sababu sio mtunzi.
Wanapora?
Yani waga siwezi kuchezea nywele mimi mwenyewe.
Okay.
Okay.
Yeah. Wananisemaga kidogo na mawigi lakini yeah, lakini mostly ni kwa sababu nakuwa labda sio kwamba naweza kutengeneza mawigi kama salonist na nini.
Mashabiki. Yeah.
Yeah, lakini naweza nikalivaa labda mara mbili mara tatu, afu nalipumzisha kidogo, afu narudia tena. Inategemea na namna ambavyo nguo inavyotaka na sehemu nayoenda.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sasa hivi Mloganzila pale wameleta service ya kuongeza nini na nini na nini.
Muhimu.
Ehe. Unafikiri labda ingekuwa wewe leo Maua ungeenda kufanya nini? Kipi ungeenda kuongeza?
Unataka ongeze nini ukijitathmini, yani boost nini?
Yeah. Ningeongea itakuwaje? Itakuwa shida.
No.
Wala, sema tu.
Okay.
Huku.
Ah.
Ah, hata kuboost kalio.
Huku na huku.
Okay.
Okay.
Alafu nikabinye niwe mdogo.
Tumbo lingie ndani, kiuno cha nyigu.
Niwe mdogo. Yaani nikisimama hivi.
Mhm.
Unajua ile nikija hapa pia. Sasa hivi nikaa kwa mjiko juu juu.
Okay.
Yeah.
Okay. Una enjoy sana. I mean unasikia wivu kuwaona wadada ambao wana hayo madude makubwa.
Sisikii wivu Indians, but natamani na mimi unajua.
Mm. Yeah. Mloganzila service ipo, so ni kuvunja kibubu tu.
Yeah, so it's
Ni kujipanga kidogo nini.
kujipanga.
Lakini zinahitaji ufundi hizi. Kuna watu ambao wamepiga hizo BBL.
Yeah.
Ila sasa the only thing ambayo naogopa ni kwa sababu tunasikia inauma.
Mm.
So it's a painful process.
Yeah.
Ah, kwamba au wakati wanafanya.
Yaani wakati umepona, umemaliza sasa you're supposed to go and recover.
Okay.
Ku heal sasa inachukua muda eh.
Yeah, inauma.
Mhm.
Nasema kwamba uoga nawaona wengi kama nani msanii wa nchini wa Marekani au tuseme hata Kim Kardashian, Nicki Minaj, yani sijuaga inakuwaje, yani kama nazi mbili zimewekwa nyuma hivi. Kwa sababu yale maungio, unajua shape ya mwanamke iko hivi hivi, hips nakuja paja nakuja hivi, lakini wale inakuwa hivi chi alafu inashuka hivi.
Eh.
Kung, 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 kung.
Yeah. Unajua sasa miguu kama toothpick, alafu nyuma kuna vibuyu vimewekwa nini.
Lakini yote inaletwa na wanaume. Wanaume wanasababisha wanawake wanahangaika.
Kwa nini sisi tunahusikaje hapo sasa?
Unakuta una demu mzuri tu, lakini inabidi uende kwa
Mm.
Alafu I don't know why wanawake huwaga mnafikiria hivyo. Kwa mfano hata
Mhm.
yaani unakuta demu wako mzuri,
Baby Sky.
Ndio.
Baby Sky, tulikuwa tunaangalia video hivi.
ana kila kitu.
Nasema haya ndio mnapenda eh.
Unaona mambo hayo.
No, hatupendi. You don't like it. Hatupendi hizo fake fake.
Sasa sometimes unakuta sasa inabidi upate za real. Sasa mtu ambaye hana kama mimi, nifanyeje sasa? Nifanyeje?
Ah, okay.
Lakini sasa unajua mentality mmetengeneza nyinyi wenyewe. Sasa hivi ukiona mtu hapana, mtoto wa kike mwenye makalio, angalia hata social media anachokifanya.
Hamna. Mentality hivyo kweli bwana. Apite hapo.
Yaani mtu atajirekodi video anageuka na nyuma. So unataka utuoneshe nini?
Well, something she's proud of.
Ehe.
Wewe unaweza kuwa na demu wawili. Mmoja lazima unakuwa unampa hela, yule mwenye kukukuku unampa hela, yule mwenye ambaye iko hivi unampa maneno. Kwa hiyo sasa lazima na yule mwenye aliyokuwa hivi akahangaike kwa Dr.
Okay.
Janabi. Au
Ushawahi kufeel, I mean ushakutana na hii kitu kwenye mahusiano yako uliopitia kwamba mwanaume uliokuwa naye akaanza ku question vitu kama hivyo?
kwamba nilishawahi kuchitiwa, yes, na mahusiano ya nyuma.
Okay. Mhm.
Yeah. Kwamba mtu yani sio kwamba alichitiwa.
Mhm.
Mimi ndo nilikuwa mchepuko.
Ulifanya mchepuko.
Alifanywa yeye. Wewe ulikuwa mchepuko wa jamaa.
Yaani mimi nilikuwa sijui, yeah.
Unajua, okay, wewe ulikuwa unajua kwamba
Alikuwa na demo wake, ana main chick.
Alikuwa na demu wake main chick, afu mimi ndo kaa side, afu bila kujua kama ni side.
Alafu yeye ndo aka side.
wewe ulikuwa unadhani wewe ndo main.
Sasa the day sasa nimekuja kumjua the girl, ndo nikaja mimi ndo mchepuko obviously, lakini main ako vizuri.
Mhm. Kwa ukajiona kwamba hata ingekuwa ni wewe usingechomoka.
Hata ingekuwa Mr. Boy. Yaani kwa hiyo nikajua tu
Hebu niambie leo Maua Sama kwa mfano.
basi. Sasa ingekuwa mimi hapa siwezi tu nimuelewe mwana.
Eh?
Kwamba bana hiyo kitu kweli da umetisha.
Hebu nikuulize Maua leo, ingekuwa wewe ndo mwanaume, let's assume wewe ni mwanaume, tuumbie mwanamke wako ambaye ungetamani kuwa naye.
No.
Yeah.
Wow.
Mwanamke wa type yako kama ungekuwa mwanaume.
Mhm. Mhm.
Okay. Kwanza angetakiwa kuwa mrefu sijui kama mimi hivi,
Okay.
Yeah.
afu mweusi hivi kama mimi.
Okay.
Afu maybe a little bit awe
Kiuno kidogo kidogo.
mpole, mcheshi kama mimi hivi.
Mhm.
Awe msanii, naimba kama hivi mimi hivi.
Okay.
Awe huku amejaa
Amejaa kidogo, amejaza, amefunga. Okay.
miguu nini, yani kila kitu kiwepo. Yani kisiwe kingi, kidogo kidogo.
Yeah.
Mhm.
Yani kidogo kidogo, yeah, lakini tu tunaelewana. Tu tunaelewana.
Okay. So kwa hiyo mentality, hauta mind ikitokea siku boyfriend wako amekusaliti kwa mwanamke ambaye unaona ana hizo sifa.
Kwa mwanamke wa type hiyo.
Inategemea.
Mhm.
Kama mzuri nampisha tu, sitaki ugomvi.
Kama mbaya tunaelezana why.
Okay.
Why?
Umekosa nini?
Asa umekosa nini? Like, why would you do this? Like, unaenda sa confidence. Hata confidence unaweza ukapata.
Okay.
Kwamba kwa nini umegombana? Kwa nini umecheat mwanaume? Zile unapeleka kama peace. Unajifanya kama vile hujaona, unarudisha, unaendelea na mambo yako.
Ushawahi kupigana kwa sababu ya kufumania ama kufumaniwa?
Ha, siwezi. Kwanza sintapigwa mimi.
Hujui kupigana.
Siwezi. Sijajua kama anaweza kupigana sababu sijawahi kupata hizo situations. Lakini hii kupigana nitapigwa bwana.
Yeah. Really?
Sasa mimi napiganaje? Yani no. Nitapigwa, wallahi nitapigwa. Wala siwezi mimi vurugu, siwezi.
Okay.
Huwezi kunikuta kwenye vurugu, huwezi kunikuta kwenye kelele, huwezi kunikuta popote.
Ushawahi I mean kufumania ile? Okay.
Labda text au ndo kama hiyo ya main chick.
Oh. Oh yeah. Okay.
Yeah.
Text kwa maana ya kwamba una tabia ya kushika simu ya kusneak na kuanza kukagua.
So hiyo ilikuwa imepangwa nione.
Ah, how? Nani alipanga?
Alinitafuta mwenyewe.
Ah, okay. The main chick.
Yeah. Like, what are you doing with my girl, my guy?
Oh.
I was like, Who's your guy? Sikumjibu.
Yeah.
Sikumjibu kabisa kwa sababu kwanza nilikuwa naogopa brand. Asije akamjibu aka screenshot, akasema umechafua hali ya hewa.
Yeah.
Sasa nikawa very careful.
Kabisa.
Lakini she looked for me, like ndo akanipa hiyo breaking news and then that was it.
Okay.
So uliumia kwa sababu at the end of the Ah, yeah.
Yeah, obvious, nilia sana. Ui, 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 ui. Unajua ukishakuwa unajua wewe ndo unapendwa na nini. Ay, wanaume ni jamani.
Mm.
Ndio hivyo tena.
Ndio hivyo mai, au sio?
Ndio hivyo mai wangu. Akayeya.
Eh bwana.
Mkaachana kwa sababu hiyo?
To be honest hatukuachana.
Okay, ulikavumilia.
Nilipigwa maneno.
Mm.
Chapa maneno.
Yeah. Haukupigwa na zawadi kidogo kutuliza.
Yani zilikuwepo, lazima upewe. Unajua formula, lazima uchapwe kidogo hata ka vacation nini. Yeah, don't worry, it's gonna be okay.
Yeah. Yeah.
Yeah, but it was not okay.
Unaweza kumlea mwanaume? Kwa mean
Nishai kufanya mara moja lakini siwezi kurudia tena.
Wow, ilikuwaje hiyo?
Zamani nilikuwa bado sijapata elimu kidogo kuhusu mahusiano.
Okay.
Okay.
Uhusiano langu ilikuwa mgeni, mshamba kwenye mahusiano.
Ulikuwa bado mshamba. Mshamba wa mapenzi. Album title ya Maua Sama inakuja, eh?
So
Yeah.
kwa hiyo nilishawahi kupata kweli mahusiano ambayo nilikuwa namlea mwanaume.
Okay.
Jamaa alikuwa hana mchongo kabisa. Mission Town tu.
Mchongo alikuwa nao lakini sio kama mimi.
Ila wewe unamzidi.
So nini kilitokea mpaka kikafanya uje I mean uone kama ulikuwa mshamba kiasi hicho?
Sasa kwa sababu mtu unafikia hatua labda pengine mnanunua gari. Yaani haununui gari in such, na nakwambia labda pengine nataka kununua labda let's say ISC au nataka kununua labda gari gani ile na Alteza kipindi hicho.
Yeah.
Mm.
Kitu cha teza.
Sijui nini. Kwa hiyo mtu unawaza okay, I have like 8 million, labda ningeongeza kidogo ningeweza kufanikisha.
Mm.
Mwana hana contribution yote.
Unamwekea. Oh, mimi natembea kwa mguu, mimi nimechoka, si nini si nini. Kwa hiyo ni kama vile unamrahisishia.
Yeah.
Ikitokea oh mimi mwenye nyumba lelele ananisumbua. Simu zile nilishawahi kuwa an understanding girlfriend kweli kabisa.
Yeah.
Nishawahi kumtumia mwanaume hela sana tu kwa sababu ili anipende, lakini eventually it wasn't a good ending, tukaachana.
Okay. Okay.
Yaani pale sasa ndio unakuja kupata akili. Unajua bahati nzuri huwaga tunainukaga, Mungu anakuja kutunyanyua kwenye lile uhusiano ambao inabidi uchoke.
Mhm. Unaamshwa usingizini.
Kwa hiyo sasa baada ya pale ndo nikasema kuanzia leo mimi nitakuwa na mwanaume mwenye ana kipato kikubwa kuliko mimi.
Na insecurity ulikuwa unaiona kama jamaa anajishtukia kwamba wewe una hela, sababu waga inakuwa shida yake ilikuwa nini sasa?
Ana insecurity.
Maana hiyo nadhani waga meno kubwa.
Ako kazini.
Nasema mara nyingi mahusiano yanaokufa kwa sababu mwanamke ana pesa ni mwanaume kuwa insecure, kwamba anahisi kama ukiongea unamnyanyasa.
Yeye hakuwa insecure. Yeye alipenda the fact that mimi nina hela.
Ah, okay. Kwa hiyo alikumiliki vya kutosha.
Ili alinimiliki vya kutosha. Nilikuwa vizuri tu. Na mimi sikuwa najua, nilikuwa najua si tunaoana, tutatengeneza familia.
Ah, mlikuwa mmewaza hivyo. Alikupropose pia?
No, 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 no.
Okay, lakini plans zilikuwepo hizo.
Yani ndo mazungumzo, obviously the sweet talk and everything.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah, looking back now nashukuru sikufanikiwa kuolewa, maanake sijui ingekuwaje. Ndio maana mpaka leo nakuwa very careful when it comes to marriages, naogopa. Ni kama nimekuwa nataka yani iwe perfect sana, siwezi tu kwenda kwenda ya.
Yeah. Speaking of mambo ya marriage na nini, kuna kipindi mimi nilisikia, so you can tell us kwamba ni ukweli ama sio kweli, kwamba Maua Sama ana mtoto, ingawa nilikuja kushangaa baadaye ukaja kuandika habari ya mimba kuharibika and everything. Like ukweli uko wapi?
Mimi sina mtoto na sijawahi kuzaa. Na ni kweli niliwahi kuwa na mimba ambayo yani haikupangwa nizae yule mtoto. So yeah.
Okay.
Kupata miscarriage.
Yeah.
Ilikuwa painful.
Yeah. It was very painful.
Ilikuwa ni plan tunataka kuwa mama.
It wasn't planned, but sasa it happened. Ilikuwa ishatokea, so nikaona niwe tu mama.
Yeah.
Alafu nilikuwa naona the way kwamba hata wasanii wenzangu wameweza kufanikisha na wameweza kuendelea na kazi zao, kwa nini mimi nisiweze?
Yeah. Okay.
Yeah.
So nilikuwa najipa moyo like that, but eventually ikapotea.
So before ilikuwa ni kitu ambayo inakuogopesha kwa maana ya kupata mtoto alafu upo kwenye industry.
Yeah, niliogopa. Yeah, niliogopa kwa sababu mwanzoni nilikuwa hutaki kuzaa kabisa, yani ukizaa tu umekula mtaji. Lakini nilivyoona kwamba imetokea hivyo kwa Nandy na wasanii wengine labda Bongo Movies, nikaona na mimi pia naweza. Kama mtu kama Nandy ameweza, especially kwa sababu na yeye anafanya muziki, kwa nini mimi nishindwe?
Yeah.
Ndo that's how I came to want to keep it. And then once imefika mbele huko ikaharibika.
Karibika. Unajiona ukija kuingia kwenye ndoa ukiwa katika level hii ya kufanya muziki kama msanii na nini?
Inshallah niombee. Watanzania waniombee.
Haikuogopeshi kuona ndoa za watu maarufu zinavunjika vunjika na nini?
Hapana, hainiogopeshi kwa sababu unajua ukisha kwanza ni ndoa ya nani maarufu imevunjika.
Jaji Manara tunafahamu zimevunjika ndoa ngapi?
Sasa Manara yule si amekaa nani?
Nyingi sana.
Amefanyaje?
Yaani Mungu
Ndoa karibia 4.
Nyingi sana. Za Ben Paul, wengine ndo
amemjalia kipawa.
Yeah.
Sasa
wamekausha tu.
Ben Paul, Alikiba, your
inategemea.
Yeah.
friend then.
Inategemea sasa na kitu kinachofanya mimi yani siogopi kuachana na mtu. Mtu kwa mfano ikitokea tuna uhusiano, uhusiano limefika alieleweki, tunaachana. Na hata ikitokea tumeoana mambo hayaendi, tunaachana. It's easy. Yani ni haitakiwi kuwa kwamba ni dhambi kuachana, yani hatutakiwi kuachana, ni yeye yule kaachika. Hivyo ndio vinawafanya watu wanavumilia upumbavu kwenye ndoa, afu wanakuja kupata matatizo na madhara makubwa baadaye.
Yeah.
For me, I can get married in a week and get divorced if I'm not happy about it.
Really?
Yeah.
Na hujali wala nini haikuumizi?
Kama siko na furaha naachana tu fresh. Lakini siombei hivyo, I just pray for my marriage with the first and last.
Okay.
Yeah, ndo maana I try to keep it simple mpaka nikija kujua kama this is it.
Okay.
Yeah.
Ushawahi kupigwa?
Kwenye kabla ya kupigwa atajibu hii la kwenye kila alichoongea MWIJAKU, mzungu. Shadate mzungu eh? Tofauti ya mzungu na Mswahili ni nini?
Wazungu wako straight. Like for example, me and him tulishindwa na kwenye kuishi. Like yeye alitaka mimi nikaishi Ulaya, nikaishi huko kwao.
Okay. Uache kabisa mziki.
Niache kila kitu, and then niende nikaanze upya. It was not some, and tulikuwa tumekaa tuna discuss. He wanted to marry me, and of course tayari alikuwa amesha propose, everything was okay. Lakini hiyo kipengele cha mimi ku give up my life just because I'm supposed to go with him, it didn't add up to me. Kwa nikaona ni when I said no, then akasema yeye hawezi kuendelea na mahusiano kwa sababu yeye anatafuta mke, atafuti mahusiano.
Yeah.
Okay.
So
It's over, it's over, kwa heri. Kawa hivyo yani.
yeah, it was not like that. Haikuwa black and white, ila it was like that. Kwa hiyo wazungu wako very straightforward. Kwa kama unaingia mahusiano, unajua sasa huyu mtu niko naye kwa ajili ya kuoana, huyu mtu niko naye kwa ajili ya kupeleka gurudumu tu liende, huyu mtu anataka tuzae. Wako very straightforward kwamba bana, mimi nataka, sitaki watoto, au mimi nataka nadhani umenielewa.
Yeah.
Lakini Watanzania wanaweza wakakudanganya, wakakusweet talk, Ukawa umeingia kwenye ndoa kumbe, yani kwenye maisha na mtu ukajua unaolewa kumbe huolewi, wewe kwanza ameshaoa huko, yani hivyo.
Kumbe muongo tu.
Lakini wako very straight, at least ambao wameolewa na wazungu na wajua, na mimi ambaye pia nilimeshawahi kuwa na mahusiano nilihisi, kwa sababu mimi mahusiano yangu pia yameisha vizuri, hayakuisha vibaya, tulikaa tukaelewana, it was like that,
Na ulikuwa na mmekaa kwa muda gani?
na bado tukawa tunaendelea tunaongea, eh?
Mlikuwa mmekaa muda gani pamoja?
Miaka 2.
Ah, so haikuwa rahisi, sikuwa mshazoeana.
It wasn't an easy. Kwa hiyo ni pia wale pia wanaweza ukaolewa kwenye ndoa za mikataba kwamba tunaoana miaka 6.
Baada ya hapo kila mtu ana hamsini zake.
Au kwamba umenikuta na mali zangu kuanzia hapa tuna, yani wako very straightforward, yani hawataki baadaye tuje tudaiane, tuchanganyane, tusumbuane, no.
Yeah, kabisa.
Wako very straightforward.
Ndio ule mzungu wa kipindi kile, nakumbuka kuna kipindi cha kumpost mzungu, maswali yakawa mengi ukawa anakwepa kwepa.
Hapana. Hapana. Sikuwahi kumpost popote.
Ni kibabu kweli kama ambavyo MWIJAKU amesema.
Hapana. Hapana.
Okay.
Yeah.
Ushawahi kupigwa? Nilikuuliza hili swali katika mahusiano yako pita pita.
Yeah.
Huyo kibentena shai kunipiga.
Ah, hiyo ndio insecurity nakwambia.
Yeah.
Oh, yaani unamhudumia afu tena akakupiga.
Sasa si ndio alikuwa anajaribu kuwa baba
Oh.
Yeah, wewe huna hela.
ili apate heshima.
Huna hela, mwanamke ndo ana hela, kwa hiyo tunataka kuvimba.
Yeah.
Alafu mwanamke sasa anakuona wewe mwanaume suruali tu anakujibu vibaya, unakasirika, unampiga. Ndio kilichotokea.
Yeah.
Alikupiga kawaida tu ama alikuzabua kweli kweli?
Alinizabua kweli kweli. Alinizabua kweli kweli, alinizabua kweli kweli, kweli nilipigwa kweli. Hapo it wasn't kipindi hicho bado mambo ya kujua kwamba unatakiwa uende ukashtaki vipi, sijui, yani hata kama yapo sikuwa najua, sikupata hizo information.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, niliwekwa, nilipoweza kuwekwa pale makofi, and then nikaenda nikapaka makeup, nikaenda THT kama kawaida.
Oh.
Ah, ndio ilikuwa kipindi hicho muda mrefu sana hiyo.
Yeah.
Ndio ukawa umeishia hapa ama ulimsamehe?
Nimsamehe. Yani it's always, yani sijui what's wrong with women. You have to, yani there's something that calls you back with that toxicity na kuita tena and tena. Ndio maana at the end of the day nikapona, nikaelewa kwamba okay, sasa this time around I'm gonna have to get a man ambaye anaweza ku step up kutokana na the way mi nataka. Yeah.
Okay.
Wewe unataka nini? Eh? Wewe unataka nini Maua?
Taka hela. Taka hela, mi taka hela, taka hela nyingi sana.
So hiyo ni kigezo cha kwanza cha mwanaume ambaye anataka kuwa na wewe.
Yeah.
Money.
Money. A lot of money.
Sasa Maua, wewe unaingiza hela, hela gani tena unataka?
Hey, lazima nipate hela kwa sababu na mimi nataka niende nikafanye nini, sijui dededededede, na mimi nataka anyways, like pia, like, I want to look good, to keep up with my lifestyle. It's expensive to be with a woman like me. Kwa hiyo siwezi
Yeah.
Okay.
kushusha standard zangu just because of a relationship.
Nafikiri inabidi tu underline hiyo kwamba it's expensive to be with a woman like you.
Yeah, kabisa,
Yeah.
Yeah.
kabisa.
Hela zako nyingi unatumia kufanya nini, Maua?
Yeah, una spend nini wewe?
Investments, obviously.
Okay.
Mbona mpaka amejikuna hiyo? Yaani, swali linalofuata nimeisha.
Swala la investment, rumor has it zamani sana, yani tangu niko Bongo 5 sana. Huyu ameanza kumiliki mjengo zamani sana.
Yeah.
Yani like way back. Unajua sasa
Nakumbuka kuna moja ya kampuni wale expose mjengo wake. Yeah.
yani huyu amekuwa na mjengo. Unajua sasa hivi ndio watu wana wasanii wana mijengo nini. Sijui sasa hivi una mijengo mingapi?
Nimezipangisha.
Wow.
Yeah.
Nyumba unayoishi ni ya kwako, haujapanga?
Sasa hivi nimepanga. Yaani nataka nimepangisha. Nimezipangisha.
Kuna ile mansion ilionekanaga, sijui kama ulishawahi kuiona.
Nimezipangisha zote.
Umeipangisha?
Nimezipangisha.
Wewe unaishi wapi sasa?
Mbweni.
Umepanga?
Yeah.
Kwa nini sasa? Kwa nini usiishi kwa nyumba yako mwenyewe? Is you think ni wazo zuri?
Kwa sababu yeah, ni wazo la kibiashara.
Why?
Nataka niingie kwenye biashara ya real estate.
Okay.
It's very good. It's good to have houses lakini you don't live. Sababu obviously kuwa na nyumba afu ni ya kifahari afu kuishi alafu huna kipato.
Oh yeah.
Inakuwa sababu obviously kama ni mziki sasa unaangalia pia kwamba okay, mziki unalipa. Is this my dream house? No, it's not my dream house. Ni nyumba ambayo nimeipata kutokana na kwamba nilikuwa nataka nipambane nisije nikazalilika.
Yeah.
Kwa hiyo sasa inabidi uwe na nyumba za kupangisha.
Yeah. Okay.
Sasa ndio kitu ambacho nimejikita zaidi Kwamba nachukua napangisha, nachukua napangisha, nachukua napangisha. Kwa hiyo after that nimeweza kufanikisha, ndo naongea vitu ambavyo sio rasmi.
It's fine.
Sijawahi kuvizungumzia hivi vitu, lakini yeah, it's like yeah,
It's an inspiration. Yani tunafurahi kusikia kwamba wasanii wana akili hivyo sasa hivi.
yani ni nzuri kuwa na kipato obviously, kwa sababu you're gonna need a lifestyle, you're gonna need things to keep up with your life.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri kuwa na hela. Hela ni nzuri jamani, tamu.
Okay.
So
Money is good.
Kwa lile mansion tuliloliona lile limepangishwa lile.
yes, hivi napangisha.
Du, dola elfu ngapi mtu analipa kwa mwezi lile?
Sio nyumba hivyo bwana.
Mama mwenye nyumba.
Sio nyumba hizo.
Eh?
Sio, haiko ngoja nikuoneshe.
Okay.
Oh, wow. Tutaona mwana SnS ataonesha.
Hatuoni, hatuoni.
Oh.
Tutakusimulia tu.
Mtamsimulia.
Bwana, bunge la mjengo aisee.
Mtamsimulia.
Wow.
Wewe uko wapi? Hapa uweze ukashare. Kodi unamchaji shilingi ngapi mpangaji? Nataka nijue kama naweza nika afford.
This is not your dream house.
No, this one kama ni mbili kwa wakati mmoja.
Okay. Bana, nyumba kali
Sio
It's nice.
sana.
mchezo.
Nyumba kali sana.
Hongera sana aisee.
Kuna kama partition.
Yeah. Kwa hiyo hapa wanaishi watu.
Wanalipa.
Ni kama apartment ama ni okay.
Ni kama apartment.
Okay.
Hajawahi kupost hiyo kwenye Instagram.
Yeah.
Yaani
Bado.
Why you don't brag about it?
usimchukulie poa Maua. Brag bana sometime bana.
Hmm?
Brag.
Sasa ikishapita ina brag nini? Ikishaisha hii kuna kitu inabidi tena nilete. Sasa I can't keep up. It's exhausting.
Ina hiyo ya.
Okay. Expensive life.
It's exhausting.
Wewe si unaona akina MWIJAKU kila siku tunapostiwa.
Sasa bado nyumba tushaiona, he?
Kinachofuata nini?
So unaelewa?
Yeah.
So ukiangalia katika mapato yako, hela ambayo unaikusanya kwenye masuala ya kodi.
Sasa hiyo sasa ndo nakuja kulipia lifestyle yangu, nakuja kulipia lifestyle ya nyumbani kwetu, my parents
Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
and everything else, nakuja kulipia mziki na vitu vingine. Lakini niko stable, like I'm not worried. Lakini huko mbeleni nahitaji no, I'm not worrying.
I'm not boring. Yeah, worry. Yeah. Okay.
Huko mbeleni ndo nitakuja kuexpand and have a lot of houses for that kind of business.
Yeah. Yeah.
How much do you collect kwa mwezi kwenye nyumba zako?
Sasa hapo jamani, mna kidogo.
Ah?
Nitakwambia off camera. Nitakwambia off camera.
Lakini uko vizuri, kiufupi uko vizuri, yeah.
Ni biashara nzuri, real estate.
Yeah, real estate ni biashara nzuri.
Okay. Sasa huwa unaonaje wasanii wa zamani ambao uliona kabisa walikuwa na chances kama zako alafu wanadhalilika sana, like huwa kuja nini kichwani?
Hongera sana.
Siwezi, kila mtu ana storia yake. Kila mtu ana namna ambavyo anachagua maisha.
Yeah, kweli.
Unajua maisha ni kuchagua. Kwa hiyo siwezi nikamwambia mtu kwamba yule namuona hivi au namuona vile, kwa sababu everyone goes through something. Everyone goes through yani kwenye hata wewe hapo tunaongea, but you also have your own things that you can't share with anyone.
Mm-hmm. Yeah.
So I would respect everybody's journey and wish everybody love and light.
Yeah.
Na tusonge, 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 tusonge.
Okay.
Yeah.
Muziki una mambo mengi sana Maua Sama. Na najua kwa miaka yote ambayo mko kwenye game kuna vingi ambavyo nataka nifahamu kama umekutana navyo huku vi expect kama utaviface kwenye muziki. Ni vipi?
Well, vitu vingi.
Mm.
Vitu, obviously ni vitu vingi. Kama sikujua kama ningeweza kuwa msanii mkubwa, nikafika huku nilipofika.
Okay.
Sikuwahi kujua kama nitakuja kuwa star, nikazungumziwa kama hivi. At the same time sikuwahi kujua kama ningekuwa kulala ndani.
Mm.
Sikuwahi kujua. Sikuwahi pia kujua kwamba ni Mwijaku angeni kuja kutukana.
BFF.
BFF. Sikuwahi kujua. Kwa hiyo there's a lot that you don't know, but you just go with the journey. Yani unaendelea, or you go on with the journey.
Okay.
Yeah.
Hatusemi kwamba inaweza kuja kutokea hivyo labda kwa nature ya kesi yenyewe, nazungumzia issue yako na MWIJAKU. Lakini kwa experience ambayo umeipata kipindi kile huko ndani, do you wish him to go through that?
I don't wish it to anyone.
Mm.
Yeah. I don't wish it to anyone. It's something that I don't wish it to anyone.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na moyo mzuri kumbe. Mtu na ubaya wote yule bado umwombee mabaya.
Sasa moyo mzuri lazima mtu uwe nao.
Mtu akimwaga maji naye mwaga. Sitaki subiri nini?
Kama mbwai na iwe mbwai.
Mbwai mbwai tu
Yeah.
Chris, kuna kitu ambacho Maua Sama na Drake wanafanana.
bwana, eh? Yeah.
Alafu by the way kuna watu wanasema siku hizi kwamba wanaume siku hizi Zamani walikuwa wanafundisha wanawake kuvuta bangi, siku hizi wanawafundisha kubeti. Sasa huyu ni beta mzuri sana, lakini bahati mbaya beti za hivi karibuni zilienda upogo.
Yeah.
Kama milioni kama 2 si ngapi?
5.
Umebeti ngapi? Ulibeti mara mwisho ngapi?
Milioni 5 nafikiri.
Nilibeti mara tatu lakini nimeliwa zote.
Jumla total milioni 5.
Milioni 5, milioni 5 kama na 300,000.
Yeah.
Nani alikufundisha kubeti wewe?
She. Kaka meneja au ni nani?
Nikwambia kwamba siku hizi wanaume wanafundisha wanawake kubeti. Zamani walikuwa wanafundisha alisema nani sijui msanii mmoja alisema something like that.
Yeah.
Si ni Nay wa Mitego, ni hivi hivi karibuni. Kwa hiyo nikamkumbuka sana Maua Sama. Kwa hiyo ulijisikiaje baada ya kuluzi? Uliumia?
Obviously imeumia. Imeumia, lakini sio mbaya, hamna neno, nitapata tu.
Yeah.
Okay.
Kuna siku nitaamka tu.
Ah, hujakoma. Hujakoma.
Natafuta tu management mpya kunifundisha kubeti.
Hii ndio ilikuwa mara yako ya kwanza una bet. Okay.
Ilikuwa mara yangu ya kwanza na beti na mimi nilijiweka katika mazingira ya kushinda, lakini pia nilitaka kuwapa moyo Taifa Stars.
Yeah.
Okay. How was it unavyoona kwamba matarajio, yani unajua ukishakuwa umebeti na unaangalia mechi, watu wamecheza labda goli la kwanza.
Unajua unaumia mara mbili.
Na unaiangalia live kwamba unaona kabisa dalili za hela yako kurudi hapa hazipo. Ilikuwa ni kipindi gani kwako?
Ilikuwa inaumiza, lakini sasa tushafanya, afu kioo cha jamii, unaogopa pia labda kama withdraw it will
Yeah.
Hata ukishaona umeweka milioni 2 afu withdraw na labda 3,500. Hapo Stars kashachezea goli moja.
inabidi tu uumie kisabuni wanaita.
Unajikaza kisabuni.
Ah, I see, pole sana.
Thank you.
Na Drake, maana Drake naye kupoteza sasa hivi juzi alipoteza bilioni 1.5 sijui, kwenye Francis Ngannou alipopigwa.
Yeah.
Kwa hiyo watu inabidi wazoee.
Labda kuna siku na mimi nitabeti milioni 1 bilioni.
Lakini hiyo haikupi stress Maua Sama. Milioni 5 sio hela kubwa sana kwako.
With a mansion like that na watu wamepanga hapo.
Yeah.
So una charge in dollars ama una charge kwa shilingi?
Sio vitu vya kukuumiza sana.
Una charge kwa dola. Kwa dola hiyo ni ya dola bwana. Bwana SnS. Maua Sama sio mtu wa kubrag, lakini hiyo nyumba salute yani.
Sio mchezo. Yeah. It's a mansion, sio tu nyumba.
Salute, it's a mansion, it's a beautiful house.
Yeah.
Thank you.
Yeah. So ni dola tu.
Yeah.
Yeah, inastahili hivyo.
Yeah.
Wow, hongera sana.
Thank you.
Sasa naona kama vile sanaa ya kuigiza na kuvuta sana sasa hivi kwenye online uko na Elizabeth Michael. Ilikuwaje akakukutanisha na anko wangu, ankoli wangu na nani?
Lucy.
Lucy.
Aha.
Najua ni home girl yule.
Ah.
Yeah, yani anko zake tumesoma nao na nini.
Ah, okay.
Yeah.
For me, nilitafutwa na Stanford. Kila siku akaniambia, wewe unaweza ukaigiza wewe. Naambia hamna, basi ndio yeye akawa ananifundisha, and then all of a sudden akaniita, akaniambia unaweza kufanya hii cast, nikafanya. It was ile movie ambayo tuko sasa na Uncle pamoja na Lulu.
Yeah.
Tukafanya. It was fun. It was a new experience, lakini it was very fun. Yeah.
Kwa hiyo hawa characters watatu ni mnafanyaje? Uweze amini
Wadada wa mjini.
Mimi nimeangalia vipande vyote.
bado sijapata wanadanga au?
Yaani wadada wa mjini tu Mission Town.
Okay.
Mishemishe nyingi. Unachokiigiza, do you think ni new experience? Kama ni kitu ambacho hujawahi kukiishi kabisa kwenye maisha yako ya kawaida.
Nimeshawahi kukiishi.
Okay, maisha ya vile.
Kama pati ipi?
Kudanganya hauna boyfriend.
Yeah.
Yeah.
Nishawahi kudanganya. Kwa sababu sometimes kipindi kile tunakuwa tunadanganya watu wengi tu, unaona aibu labda pengine maybe mwanaume wako haujavutiwa na the way, yani watu hawavutiwi na the way unavyovutiwa naye.
Unamdanganya nani? Yeah.
Yani wewe unavutika, lakini watu hawamkubali.
Lakini watu wamkubali yani.
Kwa hiyo
Kwa hiyo unaamua kumkataa.
unamkataa mwana. So
Ukigundua umekanwa si unajisikiaje?
hiyo moja. Lakini pili, hizo ni stories za zamani. Lakini pili pia ile tu kwamba mtu ndo unakuwa kuwa na boyfriend ni kitu ambacho hakitakiwi maybe for most families.
Yeah.
Yeah.
So you just lie.
Okay.
Yeah.
Okay. But nimependa uigizaji wao kiukweli. Ukiangalia mle ndani, like the chemistry, utafikiri wamezoeana muda mrefu.
Yeah.
Na Lulu mmeshakuwa na ushikaji ama tu ni urafiki umekuja baada ya kuanza kuigiza?
Yeah, urafiki, mazoea tuseme yamekuja baada ya kuigiza, lakini ni mtu ambaye tunafahamiana, tunaongea, tukikutana lakini hatuna ile kwamba ndo BFF nini, no.
Kuigiza. Lakini imagine ukiangalia chemistry ambayo inaonekana mle kuanzia Lucy, yeye na Lulu pia, unaweza kusema ni BFF wanavyoigiza mle ndani. So I just like that.
Yeah, watu wameipokea sana.
Yeah.
Yeah.
It was good.
Lulu ni yani ni mega superstar. Yani ameanza kuwa star wakati huo wengi hatujui hata kama tutakuja kuongea kwenye microphone hivi. Yukoje yani vibe yake naye ni mtu aina gani?
She's friendly. She's friendly. She's supportive.
Yeah.
Ako assisting pale ambapo anaona kuna kitu una nini anaweza kuencourage na nini, lakini kwenye movie unajua mimi ni mgeni, sikuwa na experience kama yeye, lakini tuki act unaona anakupa ushirikiano vizuri.
Okay.
Yeah.
Oh, yeah.
Okay.
Kuna movie by the way nyingine haijatoka hii na Isarito share tu behind the scene. Yenyewe ni series ama movie?
Ni movie. Yeah.
Inakuja pia au ndo imeshawekwa kapuni?
Yeah, inakuja, tunasubiri tuimalizie.
Ah, bado hamjamaliza.
Ratiba zetu zinakinzana. Yeah.
So wewe ni main character mle.
Eh?
Wewe ni okay.
Yeah.
Na Isarito ni nani yako mle?
Mpenzi wangu.
Ah, boyfriend.
Yeah.
Okay.
Okay.
Yeah, tuliona ile behind the scene like wamejipanga kuangalia crew na nini, something major kabisa.
Yeah, Isarito mbaya sana. Wanasema siku zote ukicheza na mtu anayejua, like inakuwa rahisi pia hata wewe kufanya kazi yako.
Yeah. And it was my first time acting, so hiyo ndio ya kwanza before online, yes.
Ni fundi. Ah, hiyo ndio ya kwanza before online. How was it kwanza kabisa? Ulikuwa na meza script ama na kazi eh?
Yeah, jamani nyie msiwe mnawaponda Bongo Movie. Wasamee.
Kazi.
Waheshimiwe.
Waheshimuni afu wasamee.
Ah.
Siwaseme.
Sio kazi ndogo.
Sio kazi ndogo. Yaani sio kama kuimba, unaenda pale kwa Skana unajishongondoa, it's not the same. It's not, you take months to finish that 1 hour movie.
Kuelewa script na nini.
Yeah.
Pia una meza ma script, wewe umeshazoea kuongea hivi, lakini pale unaelekeza jinsi ya kuongea, everything kinachofanywa pale sio kwamba mtu amekipanga mwenyewe, ameambiwa afanye. So ili kuvaa ule uhusika, it takes a lot of work.
Yeah.
Okay.
Yeah, kwa hiyo wasamee, waacheni tu.
Yeah. Maua amefanya kazi na wasanii wengi sana wa kiume. Lakini recently umeonekana wewe na Alikiba mpo close, yani mpaka
Yeah.
Mpaka povu la Mwijaku likaanzia hapo.
kutaniana na nini. Yes, na unajua Alikiba sio mtu wa kuzoeleka kirahisi rahisi. Hata kama huwezi kama labda ana interact na wasanii wenzake, asilimia kubwa ni wale wa sehemu ya familia yake ndio utaona pengine anataniana nao. Ilikuwaje ukapata hiyo nafasi ya kumzoea, I mean wewe na Alikiba kuzoeana kiasi hicho?
Actually, Alikiba ananikubali na mimi namkubali. Pia ni watu ambao tulikuwa tunazoeana way back kabla sijatoka hivi nyewe kunijua.
Okay.
Nilishapata nafasi ya kukutana naye, nikamwimbia. He was very supportive. Anampenda Brandy na mimi ndo nampenda kweli Brandy. So but that time tulikuwa tunaimba nyimbo za Brandy.
Alikiba anaimba Brand, I say I wish nimsikie anaimbaje.
Maybe it wasn't good to say, lakini anamkubali. Kuna nyimbo za Brandy
Yeah, of course, mimi mwenyewe Brand namkubali sana. Sana ya, na Monica Arnold enzi hizo, yeah.
nilikuwa na sasa kipindi kile ndo na mimi natoka nikakutana na Ali, we met, na nikawa na ndoto kweli ya kufanya naye kazi, and then kweli nikaenda kufanya naye kazi. He was very supportive.
Yeah.
Ni mtu ambaye katika wasanii kariba yake ako very supportive. Kwa upande wangu mimi naona ufanya it's easy to work with Ali because he's very supportive. And obviously I really love him kama navyosema, and mtu ambaye ako very open to work with, to enjoy with, ako friendly, ako direct, ana heshima, yani hivyo, yeah.
Okay. Ukimwongelea Ali unamwongelea kwa passion.
Yeah, ako vizuri.
Okay. Ako vizuri.
Ni BFF tayari au?
BFF.
Hayuko kwenye hiyo level ama a brother.
Mi ako kwenye brother level.
Oh yeah.
Yeah.
Oh, okay. Okay. Nakumbuka ushafanya kazi na Harmonize kwenye remix, eh?
Yeah.
Kwa nini hamjafanya official song mpaka sasa hivi?
Maybe time haijafika au pengine labda ako busy na yeye. Muda ukifika, ila ni mtu ambaye huwa tunaongea. Kwa hiyo ikifika wakati wa kufanya tutafanya.
Okay.
Yako busy labda.
Ako busy. Safi sana. Sheng.
Nahisi Maua kuna namna ambavyo umebidi ushushe kidogo uwezo wa kuimba ili kuendana na audience ya Tanzania. Am I right? Yaani kuna namna Maua amebidi apunguze kiwango cha kuimba kwa sababu akiimba like kwenye uwezo wake sana tunapotezana na audience ya Tanzania haitamuelewa.
Yeah, niliambiwa kwa hivyo na marehemu Ruge.
Yeah. Ah.
Yeah, aliniambia niache kuimba kama alivyokuwa naimba, akani direct kwenye uimbaji wa ambao utanipa pesa.
Yeah, easy easy. Yani, na kweli alikuwa sahihi.
Alikuwa sahihi kwa wakati huo, sababu kweli nilikuwa nataka pesa.
Yeah.
Si ndio ikaja mambo baadaye hiyo kote ikaja kupasuka mbaya.
Kwa hiyo he directed me kwenye business ambayo ya mziki. Akataka nisiwe mwimbaji, afu watu wakaishia kunisifia kwamba wewe unajua kuimba, unaimba, unaimba, afu hela huna.
Yeah, unaimba, hela huna.
Kwa hiyo akanidirect sasa kuja hivi kwenye pesa.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ilibidi,
Do you think umefika kwenye ukubidi upunguze? Do you think umefika kwenye stage ya kuimba unavyotaka mwenyewe sasa hivi?
yeah, nimefika kwenye stage ambayo naweza kuimba ninavyotaka kwa sababu tayari kila mtu ananijua, kila mtu ananisikia, kila mtu naweza kuimba nikaamua kwamba niimbe, mtapenda msipende, mtajua wenyewe.
Yeah.
Nafikiri tumeanza kuona hiyo kwenye zamani.
Na yani I'm telling you, ukifika kwenye hiyo level ya mafanikio sana.
Yeah. No stress.
You don't care watu wanawaza nini.
Yeah.
Yeah.
Ah. Unajua ndio hivyo, hii inabidi uendane na watu. Unajua kibongobongo, sijui kibongobongo ni kwa sababu huna hela. Kama una hela, mimi sijali kibongobongo, naimba nachokitaka. Kama zamani bana, salute.
Yeah. Yeah.
Thank you.
Kwenye
It's an international song.
hatari sana. Before hapo kuna cheat kwa mfano, mpaka Timbaland alicomment pale fire emoji.
Yeah.
Ilikuwaje? Maana hiyo ni real, achana na zile ambazo Los Angeles nini anatumia jina gani? Los Angeles The Game, Los Angeles Confidential.
Yeah.
Wana hizo hizi za fake siku hizi kwamba hey, what's up bro, how kuna neno faa unalitumia, lakini ile ukiona Timba ame comment kwenye isn't real.
Fake DMs.
Tulifikaje hapo?
Ah, waga tunaongea DM huko, tulianzia DM.
Yeah.
Waga tunaongea na nini, na ni mtu ambaye aliniona Instagram. So ananikubali, anapenda uimbaji wangu. Of course sasa hivi kila mtu wa kule nao wanaangalia Afrika kama jinsi sisi tulivyokuwa tunaangalia huko.
Yeah.
The only thing ambayo labda inatuzuia sisi kuwafikia ni investment. Kwa sababu it's easy to work with Beyonce, but you're going to need a lot of investments to work with Beyonce.
Yeah.
Zamani tulikuwa tunahisi haiwezekani kabisa kufanya kazi na Beyonce, lakini sasa hivi it's easy, but you just have to have budget ambayo inaendana na brand yake. Kwa hiyo wao wanaweza kufanya kazi, lakini unatakiwa uwe na budget ya kufinance that song ili uendane na brand yake. Kwa hiyo kama yeye anatumia milioni 500, na wewe inabidi utumie milioni 500.
Kwa mziki wa bongo huu, hiyo si ni investment, na sasa hivi ni real estate nani developer, si angenunua viwanja na kupiga mansions za kutosha.
Ehe. Okay, yeah, so it's like that kwenye engo ya Timbaland. Kwa hiyo ni mtu ambaye alinitafuta, yani tuna DM each other.
Yeah.
Ako, kwa hiyo nitumie nyimbo. Kwa hiyo kabla ya kutoa namtumia, kabla ya kutoa namtumia. So he loved Cheat, ndo aka comment pale, and then akanipa namba yake DM, tukaenda WhatsApp.
Oh.
And then ikawa imebaki sasa kutumiana nyimbo, kama kuna namna ambavyo naweza nikaenda hivyo.
Can't wait collab ya Timbaland na Maua Sama
Yeah. Itakuwa noma sana.
Yeah.
itakuwaje? Sasa hiyo ndo zile big guns inabidi uzitoe sasa kwenye nyimbo kama hizo.
I'm looking forward for him to be an executive producer wa album yangu.
Oh, okay.
Wow.
Yeah.
Okay.
Yeah. Safari ya Grammy unaona
Taratibu.
Yeah. Pole
eh?
Taratibu.
pole, pole pole.
Sababu unajua kuwa na connection kama hivyo. So unaona bana
Mambo yanaenda.
Yeah.
Burna Boy kupata mkono wa Diddy ulipomfikisha.
Na Didi.
Na wewe you've been ready kwa muda
Yeah.
Yeah. I've been ready.
mrefu sana. Yaani huyu tangu kwenye So Crazy she's ready international.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Chemistry yako na Mr. Simon naona kama ina make sense, eh?
Yeah, Mr. Simon na mimi bwana, inabidi tu nitulie pale kwa Mr.
Kama mnaendana sana.
Simon.
Yeah.
Yuko around bado?
I know hayuko.
Okay.
So sasa hivi ina maana production anafanyaje? Maana naona kwenye zamani pia kahusika.
Anatuma.
Ah, hivi hii zamani ni Simon?
Mr. Simon, yeah.
Yeah, Mr. Simon.
Ah, ya kweli jamaa hatari.
Yeah, so anatuma na for some reason I have a home studio. I work at home na produce, then namtumia.
Yeah.
Then yeye anafanya mixing, ananitumia, anasikiliza kama kuna marekebisho tunaambia.
Na Chita alifanya nani?
Teacher alifanya tracks.
Okay.
Yeah.
Ni local producer?
Yeah, local.
Okay. Ah, kuna vijana hatari humu mtaani wanapiga kama vile wako mbele. Ni just kuwa sport tu.
Yeah, wako mbele ya muda.
Yeah.
Yeah.
Lakini I think sasa hivi tuko katika huo muda ambao watu wanaweza kuelewa nyimbo za aina tofauti tofauti hata hapa hapa Tanzania, yani ule uoga tena. Nafurahi kwamba sasa hivi huogopi tena, au sio?
Asogo. Yeah.
Dola zinaingia, mchezo ni.
Ah, sasa hivi huyu hana wasiwasi.
It's counting money.
Kwenye moja ya stori zetu tuliandika stori hii hapa: Maua Sama amchana Zuchu kisa kununua views. Tweet yake ya sambaa, uliweka hiyo story wewe.
Yeah.
Tweet yake iliandika, maisha haya maroboti yameanza kuoneana wivu.
Oh, you were surprised. Amesahau.
Mimi huyo.
You almost forgot, right?
Ni mimi huyo.
Umesahau.
Hiyo page yangu hiyo.
Ni wewe Twitter hiyo.
Ehe.
Hebu kumbushe Zuchu aliandika nini before tweet ya Maua?
Anyway, naweza kama nimesahau, lakini kwa kujaribu kukumbuka kipindi hicho kulikuwa kuna haya malalamiko ya masuala ya views na nini.
Yeah, Zuchu mimi kwa sababu nimeisikiliza before hapa hiyo story. Zuchu aliandika kwenye Insta story kwamba watu wananunua views, yani ni kama vile yani unajisikiaje kununua views yani wakati unajua kabisa kwamba sio zako halali.
Yeah.
Kwa hiyo like she's surprised why are people buying views.
Yeah.
So the same day ndio Maua Sama akawa ameandika hivi.
Maua akatweet.
Niandikaje hapo?
Uliandika maisha haya maroboti yameanza kuoneana wivu. Watu wakarelate na alichokisema Zuchu.
Ah, sasa hapo watu tu wabaya. Watu tu wabaya.
Au sio wewe walikuwa edit walioandika?
Sorry. Sorry. Sorry.
Unajua ilikaje tafuta hiyo tweet yako ilikaa kama okay, kwa sababu wewe ni mnunuzi. Sasa hivi unamuonea wivu mnunuzi mwenzio. That's how ilikuwa
Yeah, tulitafsiriwa
Ah.
inatafsiriwa.
kwamba wote wezi tu, wote ni wanunuaji wa views.
Hapana. Hapana.
Yeah.
Hapana, sidhani sikumbuki ila sidhani kama nilimaanisha hivyo.
Okay.
I don't, yeah.
Okay. Unaamini nini kwenye masuala ya biashara ya ununuzi wa views?
Nasikia ipo. Nasikia watu wanafanya, yes.
Hujawahi kuproposiwa na mtu bana tuchekeche?
Ipo sana. Sana napata sana.
Yeah.
Okay.
You know, at the end of the day so unajitekenya na kucheka mwenyewe.
Yeah, unajitekenya na kucheka mwenyewe. Napata sana hizo. Sister, tufanyaje basi hapa tu boost.
Okay.
Yeah.
Concert ya Zuchu Nandy unaenda ipi?
Concert ya Zuchu na nani?
The same day.
Ah, that's hard.
Huh?
Yaani hapa kuna Zuchu, hapa kuna Nandy.
Yeah, unaenda wapi? Na uende sehemu moja tu.
Inategemea na vibe nilokuwa nayo.
Okay, ukiwa na vibe ipi unaenda kwenye kwa nani?
Nikiwa na vibe ya kucheza, naenda kwa Zuchu.
Yeah.
Kwa sababu Zuchu ako na nyimbo za kucheza, like I like the way she performs.
Okay.
She's a performer.
Okay.
Nikiwa na vibe ya kusikiza like muziki, naenda kwa Nandy.
Okay.
Yeah.
Nani ambaye uko naye close kidogo? Kwa sababu sio marafiki zako I guess.
I talk to them all.
Yeah.
I talk, naongea nao wote sawa. Like I think Zuchu nampigia au ananipigia akiwa ananihitaji, na the same way to Nandy.
Ah, okay. That's nice. Yeah.
Yeah.
Napenda sana kusikia hivyo.
Wanawake ni kama mmekuwa mnaogopana hivi sometimes kushirikishana mara nyingi mara nyingi kama watoto wa kiume.
Ah, hatari.
Kwa nini?
Hatuogopani kwa kweli.
Then why hatuoni hizo collab nyingi nyingi kama upande wa kiume?
Na mimi binafsi sijapata collab ya kushirikishana. Ikitokea, unajua nyimbo ni chemistry. Like if I have a chemistry with you, unaona kabisa hii interview hii kutokana na nataka kuongea hii inabidi anioji Sky.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hivyo hivyo kwenye kuimba kwamba ikitokea unaona wimbo, unaona sasa huu wimbo kutokana na huu uimbaji hapa Zuchu au Nandy anaenda kukaa. So for me bado sijapata wimbo, lakini I'm open kama wao wako wana wimbo ambao wanaweza kunishirikisha, I'm open to work with them. I love their music, I listen to the music, wako vizuri.
Okay.
Moja kati ya kolabo za wanawake wa Tanzania bora kabisa, hiyo ambayo iko Vanessa na Maua Sama, Kinyamwezi, Tommy Flavour na nini.
Maua Sama. I say na Tommy Flavour. Yeah.
Ah, bana, unajua hiyo mpaka leo hiyo video ukitazama, classic video.
No man.
Yeah.
Yaani unajua hiyo mlikuwa mbele ya wakati, si yani balaa kama mlikuwa BC huko yani.
By the way, do you miss Vanessa?
I do, jamani. I wish she was singing. Kila mtu amemiss Vanessa. I really, really miss her music.
Yeah.
Ako peke yake yani kwenye, yeah.
Yeah. Mi unajua Vanessa nahisi kama anatuchukia hivyo Tanzania sasa hivi like
Hatuchukii, hatuchukii.
mbona kama vile ametukataa yani.
Na unajua sometimes vitu ambavyo mtu amepitia katika miaka yote hatuwezi tukaelewa maumivu aliyopitia kwenye industry miaka yote kutokana na alichokiongea.
Hamna. Ako kwenye healing process, atarudi.
Yeah, so anahitaji time, I think.
I think, mi sijui, I'm not sio msemaji wa familia au sio msemaji wa Vanessa, but I do believe she'll be back.
Yeah.
Once you're a music lover, you will always love music. So I'm sure she misses us as much as we miss her.
Yeah. Tuna miss sana. Ila da, kwa kweli Rotimi kapata mwanamke. Kwa sababu can you imagine kwa miaka yote hiyo Vanessa pop star Afrika nzima, lakini amededicate maisha yake yote kumpeleka Rotimi kwenye project zake.
Kwenye familia.
Yani yeye hataki ajihusishi kabisa. Yani yuko very anasema ni selfless, au sio?
Yeah.
Yani amejitoa kwa ajili ya Rotimi aende. Na I hope hata Rotimi labda anamwambiaga wewe fanya basi, lakini kwa sababu ndio hivyo tulimvurugaga huku Tanzania ndo hatutaki kabisa hata kuna nini. But we miss her. Yani moja kati ya collab ambazo nyimbo ambazo ukizisikiliza una miss.
Yeah, we do. We do.
I see. Maua, ni mwimbaji gani wa kike hapa Tanzania ukienda naye studio lazima ujipange, sababu ni mnoma sana, like vocally na nini, unajua hapa lazima nijipange hapa.
Kujipanga.
Kuna kujipanga afu kuna kujipanga zaidi.
Yaani labda ujipange, yani
Watu walikuwa wanavutaga verse unajua eh? Sasa msanii wa aina hiyo kwamba huyu hapana, huyu lazima nijipange.
Mfano mzuri kwa rappers nitakutolea labda.
akujipanga siwezi kwa sababu hakuna.
Hakuna.
Oh, okay.
Lakini hakuna.
Hakuna.
Lakini wapo ambao natamani kufanya nao kazi kwa sababu napenda the way wanafanya. Ila wakinipigia kwa ajili ya collab, yaani ile kwamba inabidi hapa nivae niende. We siwezi kwenda pale niende hivi kimandazi. Hiyo bado. Lakini I have people that I really admire na ikitokea tunafanya kazi fresh.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Maua Sama unaamini kwamba hakuna anaweza kubeat kwenye microphone?
Kutokana na uimbaji wangu obviously, yes.
Yeah.
Kwa sababu kila mtu ako na uimbaji wake na mimi kuna uimbaji ambao siwezi kubeat pia.
Ah, yeah.
Yeah.
Kwenye sekta yako hapo unajiona wewe tu.
Kwenye sekta yangu najiona mimi. Ila kwenye sekta nyingine obviously unaona kabisa mimi hapa nikienda nikiimba hivi siwezi, au kwenda kufanya hivi siwezi. Kwa hiyo anachokifanya Zuchu mimi siwezi kukiweza, au anachokifanya nani mimi siwezi kukiweza. Lakini it doesn't mean kwamba eti kitu kitaniogopesha kwamba nitashindwa kufanya, no. But I respect uwezo wao kama jinsi nadhani wao wanavyo respect uwezo wangu. Yeah.
Okay.
That's awesome. That's awesome.
Maua, watoto wa kike wanasema kuna msemo unasema kwamba mtoto wa kike anaweza akaifanya nyumba yake kuwa safi lakini gari yake ikawa chafu sana.
Gari mimi just siwezi kutunza gari kabisa.
Unaelewa eh? Gari utakuta imejaa viatu, lipstick na nini everywhere.
Ni kweli.
Kwenye gari yako sasa hivi tukikagua kuna vitu gani?
Usiende.
Kuna vitu gani?
Usije.
Kuna vitu gani?
Gari yangu pia haifai kabisa. Yaani mimi siwezi, sio mtu, siwezi kutunza gari.
Yeah.
Okay.
Siwezi kutunza gari. Yaani hey, siwezi. Kwa sababu kuendesha je siwezi. Kwa hiyo mpaka ila juzi nimeendesha.
Mpaka leo? Oh, okay.
Nimeendesha, dereva wangu alipata shida. Ikabidi niendeshe mwenyewe. Niendesha mpaka kutoka Kidimbwi pale kwenye show ya Jina mpaka nyumbani.
Nyumbani ni wapi?
Mbona nimekwambia?
Oh, okay, Mbweni. Kilimo mpaka Mbweni ulijitahidi lakini.
Umeona mambo haya? Fast and Furious.
Unakumbusha Cardi B. Cardi B amenunua magari mengi lakini kuendesha hajui.
Hawezi,
Yeah.
Kidogo nijishoot lakini kwa siwezi kugeuka, nilikuwa like kwa siwezi hata,
yeah. Hata Rick Ross nadhani huwaga haendeshi sana, lakini ana magari mengi.
Yeah. Yeah.
yeah, so nilikuwa najitahidi kufika tu.
Hapo hata ingepigwa simu kupokea uwezi.
Siwezi hata kugeuka. Ila alikuwa usiku sana, kwa yaani mimi naweza kwenda mbele, siwezi kwenda popote.
Oh.
Kwa hiyo nimewekewa gari
Ah.
Kwenda mbele.
hivi, kaenda.
So no rivers, no anything.
No rivers, no anything, but nimetoka Kidimbwi Beach mpaka nyumbani.
Kidimbwi.
It was good.
Ilikuwa saa ngapi?
Saa ngapi ile muda wa show ulimaliza? Saa kama saa 9, saa 8.
Saa 9 hapo. Saa 9 kuna magari mengi.
Kuna kucha kabisa.
Hamna magari, yani kwa mwenyewe.
Alafu unajua barabara ya Mbweni nyeupe sana.
Yeah.
Nimeendesha gari.
Hiyo ndo first time.
Ah, it wasn't the, yani kutoka mbali. Yeah, that was my first time. Niumwa huku.
Ha.
Eh.
Umekaza mikono hivi mpaka unauma na meno.
Eka wewe huko huku.
Sio mchezo. I say.
So, tuna zamani. Ile video iliyotoka ni sio official, sio?
Yes.
Inakuja official. Iko tayari.
Inakuja baada ya Ramadhani.
Bana, I say. Sasa hivi watu wasanii inabidi ufanye vitu vya kwa kujipanga sana. You know, lyrical video, unaanza na audio, inakuja lyrics video, inakuja official video. Maana hata hiyo wenyewe na dance video, yani full package.
Na dance video. Promotion material, yes. Promotion material.
Baada ya hapo zinaanza kutoka choir version,
Eh.
Kwa version, eh?
Eh.
acoustic version.
Kuna dance fulani iko very popular.
Eh.
No, sio hiyo. Ngoja nikuonyeshe.
Ile wa South Africa.
Nataka nifundishe Maua Sama. Kwa sababu nina battle hivi karibuni na Jabir Saleh.
Japia.
Kwa hiyo natafuta mwalimu. I think unaweza kuwa mwalimu wangu mzuri wewe. So let me show you.
Guys, kwa shauri wewe?
Kuvi, wana kuvi.
Unataka mimi ndo nikufundishe?
Nataka unifundishe wewe kucheza hii dance bana.
Ah.
Kuvi asije akaniaibisha.
Weka vitu hivyo, nimchape somo.
Kuvi asije kuniaibisha. Nataka niweke hawa jamaa ndo walicheza vizuri.
Weka nini DJ? Weka vitu tu nimchape somo. Ule mluzi wa jaivo na awe.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Twende sasa ufundishe. Unaona mambo haya?
Huyu Maua anajua bwana.
Sasa amka.
Maua kumbe unafaa kuwa mwalimu wangu. Haya, sawa.
Kwa mguu unaweka chini hivi.
Ehe, unafanyaje? Aje? Okay. Sasa unatikisikaje sasa?
Hivyo hivyo.
Sasa usije ukacheza kama Mwijaku, maana Mwijaku ana style yake mwenyewe.
Chapa hivi sasa.
Aje?
Wewe unataka kufunika?
Aje. Sasa jamaa wanafanyaje sijui, yani wanatikisika vizuri sana.
Kama nani? Kama robot.
Kama robot yeye.
Eh.
Yeah.
Na kuna miguu si wanaifanyaje?
Wanaweka tu mguu hivi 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 hivi. Sema ndo robot huyu hapa mwanangu.
Jabir, see you. It's gonna be the bet of the year.
Ila.
Anasema, ngoja sasa hiyo jingo inayotangaza, hiyo jingo inayotangaza nani?
Sogea kidogo mama.
Anasema they are the hip hop heads in Tanzania. They'll be facing each other at the dance face off. Jabir Saleh and Skywalker. Be there.
Sema inabidi tumtafute Chino kama hujaenda.
Okay, so Enjenyigu ndo nataka anifunze.
Eh, Enzenyigo atakufundisha vizuri.
Sasa yeye Jabiri atatafuta Chino, sijui itakuwaje. Unaonaje South Africans ambao wana dominate sound ya Africa?
Wako vizuri sasa hivi.
Wanafunika.
Wanafunika sana na it's like kama unaona kama wanalegalega afu wanarudi. It's very good.
Yeah.
I'm very happy for them. Sababu if it's a win ya Africa ni win ya and kama ni win ya South Africa ni win ya Africa nzima. Kwa sababu once umetokea Africa unaweza watu tayari wametolea jicho huku, watu wa kule. Kila mtu anaangalia huku the same way sisi tunavyoangalia kule. So ni kama wanatangaza Africa. So for me I'm very happy for South Africans na Nigerians the way wanavyo promote mziki wao. It means sisi tuko nyuma, yani tuko hapo tunaenda. Maybe next year tutakuwa sisi Bongo Flava itakuwepo. Unajua?
Yeah.
Yeah.
Wimbo wa mapiano wa Maua Sama tunaupata lini?
Subiri hapo. Kula vitu. Subiri kuchape vitu. Takuchapa vitu na kutumiaga nyimbo. Tulia. Tulia Mr. Seven anitumie beat ni chape. Sasa sio kucheza sijui. Tafanyaje?
Ama ile ya macho ile. Hebu tupigie hiyo basi ya Chibu. Tupigie ya Chibu ile.
Sasa yeye siwezi.
Macho sasa umevaa miwani, vua miwani waone macho kia.
Jamani, unataka Tanzania wanicheke, wanicheke tu, huyu vipi sasa?
Ah, kia Mungu, watu watoto wana roho. Huu muziki huu.
Kuna ule Jaiva ndo ako vizuri. Jaiva
Jaiva ya. Safi sana.
awe.
Sura amekula shavu ya NBC. Nimeongea naye leo by the way.
Yeah.
Vizuri sana kuona kwamba watu wanapata endorsements.
Yeah.
Yaani unajua ilikuwa kuna watu tu fulani ndio wanapata hizo deals hivi. So ukiona Jaiva, ukiona Chino, ukiona nani anapata mashavu, industry ndio inapaswa ikuwe hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah, exactly.
Au sio?
Yes.
Yeah. Kwa sababu ndio hivyo wengine, wewe kwa mfano wewe hauna pressure sasa hivi.
Yeah.
Ushajipata, una majumba yako kama hivi. So kuna wengine ambao wanategemea endorsements kama hivi kwa sababu shows hamna na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inafurahisha kuona kwamba industry inazidi kuwa lucrative wanasema, au sio?
Yeah.
So tuko March, Maua Sama, tutarajie kitu kikubwa kama album?
Nimewaahidi album. Nimewaahidi sana kusema hilo kweli, lakini this time around inabidi niwe mkweli. This year yes, tutarajia album.
Ushaahidi sana afu ahadi za uongo, Okay.
Ahadi za uongo. Inakuwa ni kwa sababu mtu umeweka collaborations ambazo you really need them on the album, alafu watu wako na ratiba So hizi international albums kidogo zinakuwa na mushkil.
Simechelewa. Yeah.
Kwa hiyo inabidi usubiri ratiba nini ya yule akubali na uongozi wake ili uweze kufanya.
Okay.
Kuna wakati kulikuwa kuna mpango ya kufanya na T-Pain, ilifikia wapi?
Na yeye ni hivyo hivyo, lakini uzuri ni kwamba management yake imerespond, ndio tunasubiri sisi tu kuja kupata investment ya kuweza kuinvest kwenye hiyo collab, lakini wao wali respond positively kabisa.
Okay.
Yeah.
Kuna wakati T-Pain alishare DM ambazo ametumiwa afu alikuwa hajawahi kuzisoma. Wewe ulikuwepo, AY pia alikuwepo, na wengi sana pia.
Nazama sana DM. Yeah.
Kuna wasanii ambao ushawatumia DM na hawajakujibu.
Nazama sana. Mimi na DM kila mtu.
Kama
DM kila mtu.
wangapi unawakumbuka ambao umewa DM?
Mpaka Beyonce umesham DM.
Beyonce DM inakuja pale, this user cannot sha
Yeah.
Ah, kumbe
DM.
Amekataa.
ushajaribu.
Hata Kanye pia.
Really? Kwamba user cannot respond.
Yeah.
User hawezi kuona.
Hawezi kuona DM, yani hawezi soma. Kuna watu hata yeye iko hivyo pia.
Nani mwingine umemDM?
Wote ni ambaye sijaacha mtu. Wote sha DM. Inawezekana sha nimeku DM.
Check your DMs guys.
Check your DMs. Ndio imeshapita huko.
Inawezekana kuna DM ya Maua Sama hujaiona huko.
Chapa sana DM.
Mwendo kuchapa DM tu.
Leo I mean ni I think ni Alhamisi, eh? Alhamisi, yeah. Jumatano, no, Jumatano nimepigiwa simu na media nyingi sana.
Thursday.
Sio Jumatano ilikuwa, ambao ndo ilikuwa ni baada ya Jumanne, tukio la watoto wa mama Kizimkazi Ikulu kufuturishwa pale, wakakutana Mondi na Harmonize wakapeana mikono.
Jana.
So walikuwa wanataka mtazamo wangu na unazungumziaje Diamond na Harmonize wamepatana, industry itakuwaje? Sasa mimi nataka nikugeuze, mimi sasa nikuulize wewe kama mchambuzi wa muziki Maua Sama, unahisi kweli Diamond na Harmonize wamepatana?
Sijui kwa sababu sikuwepo, but according to what I saw ni kama walipeana mapenzi, walionyeshana love kama brothers.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo for me nadhani ni kitu kizuri kwa sababu hata tukiwaona wakina Wizkid na Davido pamoja na Burna Boy ni kama pia walimaliza tofauti zao.
Okay.
So for us we would love to see hata kama wao, but it's not my business. Ila kama wamepatana it's a good thing. Yeah.
Maana unajua mashabiki wa watu wawili wako very sensitive, eh? Sema Sky mnafiki tu na wewe, unajua zile wanakuwa na
Yeah.
It's none of my business.
mhemko sana. Yeah.
Yeah, kwa sababu tu umeniuliza.
Okay.
Lakini yeah, we would love to see them together kama brothers kwa sababu ni kitu kizuri, sio kitu kibaya.
Okay. Umewahi kuwa na beef na msanii mwenzio? Haijawahi kutokea? Haujawahi kukerwa na mtu wewe?
Sijai kukerwa na kerwa obviously, lakini sijawahi kuwa na beef.
Roma pia alishanikeraga yule na yeye.
Ah, hi, we Roma alikukera nini?
Alikufanyaje Roma?
Mwana hip hop yule.
Hatuelewani tu.
Mpaka leo?
Kuna muda zinaingia, alininunia mwaka mzima.
Mpaka leo. Ah, okay.
Uh-oh.
Haikuwa yani mwanao kabisa.
Yaani kuna muda zina align, kuna muda zinatoka. Kwa hiyo yule ana mwezi mchanga yule.
Ana mwezi?
Kwa nini mlikosana?
Yule hayuko sawa.
Mwezi mchanga. That's sad, man.
Kwa nini mlikosana?
Kuna muda zina hivi mwezi mchanga maana yake nini?
Mwezi mchanga ni kama mtu mwenye bipolar tunasema.
Ah, no, ana bipolar.
Yeah.
Akanipiga, mimi nimepambana kweli kurudisha urafiki.
Eh?
Atachukia, alininunia mwaka mzima.
Ilitokea nini kwanza? Mwaka mzima kwa nini kilitokea?
Kwa nini sasa?
Sijui kuna kitu sijui nadhani nilimkera.
Ah, ni mwanao yule.
Mwanangu, lakini alininunia mwaka mzima.
Ulimkera vipi wakati Roma
Roma nacheka sana DM status kwenye anaposti uchekesho kila siku nacheka, ananutika mwaka mzima.
ana blue tick kwa maana hajibu?
Siku akikutana naye angalia chat. Utaona nacheka hihi hihi, lakini ajibu for a year.
Na hujawahi kuchoka.
Mpaka sio kamjenga, ambaye kwani tumekoseana, basi nisamee.
Eh.
Akajibu hamna noma mwanangu, wewe mwanangu, ndio kwanza tukaanza kuongea. Happy New Year. Huu ni mwaka mpya na mambo mambo. Kwa 2023 yote Roma hajaongea na mimi.
Kwa mwana hip hop alikususia kabisa.
Alikaa kimya. Alininunia.
Kwa nini? Sababu hujaisema.
Sikumbuki, nadhani nilimkera. Maana mimi namkera vitu vingi, lakini nadhani
Okay.
Yaani hebu kwanza sijaelewa, unamkera vitu vingi.
nilimkera
Roma ni mtu ambaye kwamba mnawasiliana mara kwa mara ama what do you mean?
sana, yani haipiti siku.
Since tangu enzi za Kibamia au?
Tunaongea sana, yani haipiti siku hatujaongea. Alininunia mwaka mzima, mwaka mzima. Roma iwe wewe.
Okay. So sasa hivi mambo yako vizuri.
Sasa hivi tunaongea fresh. No basi sio kama sasa nikaongea kaninunia tena. Alininunia for a year, mwaka mzima Roma.
I say.
Roma yuko States mwaka wangapi sasa hivi? Watano si wangapi? Muda mrefu sana.
Hata sikumbuki sasa hivi, muda mrefu sana.
Hizo business pia yuko States. Wewe ukakataa ofa kwenda nani nje kabisa. Au unaipenda nchi yako sana.
She's loaded, aende kufanya nini?
Ah, yeah. Afu eti nimesahau kama ana mijengo kama hii hapa.
She's good. Yeah. Yuko vizuri bana, aende kufanya nini?
Kwanza hii mjengo namwachia nani?
Eh.
Yani sio tu
Mama mwenye nyumba anatakiwa isimamie hii.
at that time nilikuwa bado.
Ah, yeah.
Lakini kiukweli ni kwamba nilikuwa nina, yani nilikuwa muoga kuanza maisha mapya na mtu ugenini.
Ugenini.
Ingekuwa ni ile kwamba go and return, go and return, it could have been okay. Ingekuwa ni step by step, but it was just so much for me.
Yeah.
Okay.
Na if nilikuwa katika, yani kama ingekuwa ni something to choose and I have to choose, kama natakuwa nianze kujua kwani nitakuwa niende au nibaki, ile tu kwamba natakuwa nijiulize haikuwa sawa for me.
Yeah.
Yani sikutakuwa kujiuliza for me, kwa sababu naenda kuishi maisha na mtu milele, kwamba tunaenda kuoana, so nisingeweza kukubali tu just like that.
Okay.
Yeah.
Nataka nikurudishe kwa Roma, mbali na ugomvi wa Roma. Kuna msanii mwingine ishatokea mmetoleana ile kupeana makavu alafu ikaisha tu, maisha yakaendelea.
Kugombana hivyo lelelelelele.
Kujibizana, si unajua sometimes kwenye ma event mmekutana backstage na nini.
Hapana, sijawahi.
Hajaitokea.
Sijawahi.
Through messages.
No.
Okay. So ni Roma peke yake.
Roma pia tunajibizana, yani alikula buyu tu basi.
Okay.
Mshezi yule.
Eti mwezi mchanga.
Alikuwa na mwezi mchanga. Aijau. Ana
Headline hii hapa.
Yeah.
Maua Sama awachana wasanii, mnaiga nyimbo zangu, mnawachanganya mashabiki zangu. Kwa nini uliandika hii?
nitafuta kiki.
Mpaka nasahau tweet zako mwenyewe.
Sasa sina kiki za mapenzi, sina kiki za nini. Sasa nifanyeje? Mbona nataka content? Nataka content. Sasa niongee.
Sema unajua kutuchezesha Maua.
Kweli?
Ah, sana. Ushaijua ushubwada.
Yeah.
Unaona mambo hayo we.
Alafu za akili sana nani zako. Yeah, ziko zina akili sana. Unatuchezesha sana.
Hiyo tweet ya lini hiyo?
Unaona mpaka unaisahau.
Kiki natafuta kwa tabu nyie.
Kitambo.
Natafuta content bro. Sasa nifanyeje hapo?
Ulikuja kugundua kwamba Maua ukiwa, kwa sababu Maua wa zamani mpole.
Pambana. Mimi sio mpole. Yaani mimi hivi mimi ndo niko hivi.
Kweli?
So ulikuwa unatuigizia huko zamani?
Lakini nilikuwa naigiza upole.
Ulikuwa tuigiza.
Oh.
Yaani si unajua yaani nilikuwa no, kuna yule mtu ambaye hajazoea, yaani kuku mgeni ndo mimi hapa.
Lakini ulikuwa clean sana.
Kwani sasa hivi nikoje?
Yaani
Wewe umechanganya hapo.
maana yake ni kwamba
Amekuchanganya. Amepigaje hapo?
Eti hata ilikuwa clean sana.
clean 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 kwa maana ya kwamba yani huwezi kuona Maua ameongea anything controversial. Unaona kwa mfano
Yeah.
Sasa ile uendi vile bro, unabaki.
kama ndio maana nasema unabaki. Unajua kwa sababu gani?
Watu wanataka kuona story.
Kuna muda mpaka Joe ni mtu mpole sana.
Yeah.
Kuna muda Joe anaandika caption fulani hivi zinaenda, eh? Kwa hiyo ni kawaida, yani ni lazima ukiwa mpole sana hii industry hawezi.
Lazima. Hauwezi. Mimi nilikuwa mimi ni mpole kwa sababu nikiwa katika mazingira mapya siwezi kuonesha wildness yangu, but I'm very wild, niko wild, like wild wild.
Yeah. Yeah.
Like at the same time nikizoea sasa mazingira, nilikuwa camera shy, nilikuwa muoga kuongea, nilikuwa siwezi kuongea mbele za watu, oh, interviews lazima nifundishwe, nielekezwe, niandikiwe, nisome. So it was not easy for me to show the real me au kuwa authentic, kwa sababu sikuwa na uhakika kama watu watanikubali the way nilivyo, lakini hivi nilivyo ndo nilivyo, yani hata watu wa nyumbani wananijua mimi kama hivi.
Okay.
Yeah.
Lakini so uhalisia ni kwamba kwa industry ya Tanzania ukiwa hivi sana unapiga mark time, eh?
Yani nilikuwa najaribu kuto kuonyesha, mimi napenda kuto kuonyesha vitu vyangu. That's how I am, and mpaka leo ndio niko hivyo.
Yeah.
Lakini ikizidi sometimes pia watu wanataka kujua, they want to know about me ili wanipende.
Yeah.
Unajua mtu kwa mfano kama mimi nampenda Rihanna, sio tu kwa sababu nampenda Rihanna, but I love her because I know her background, I know her lifestyle, I know her love life, and it's not destroying anything kwenye brand yake. Kwa hiyo sio mbaya kwa vile, kwa sababu of course mimi ni mtu mzima, naweza nikawa na mahusiano, naweza nikawa na vitu vingine, lakini kinachonifanya na kuamua kuonyesha mahusiano au kutaka watu waone he, leo niko sijaolewa. Kwa hiyo nikiolewa mtamuona mwanaume wangu.
Ah, wewe huwezi kaonesha boyfriend.
Boyfriend sasa anaonekaje?
Atulie kwanza.
Inabidi achape ndoa, akimchapa ndoa ndo tutampost. Sasa jamani mume wangu. Unajua zile it's more sasa nitampost afu kesho akitokea tena nitabidi tutafute mwingine nipost tena.
Kiufupi unataka assurance.
It doesn't make sense.
Okay.
Yeah.
Kwa mfano ungekuwa mtangazaji Maua Sama.
Yeah.
Unafikiri ungemuuliza swali gani Maua Sama? Wewe ndo mtangazaji Maua, ungemuuliza swali gani?
Unabuku hapo.
Unayo?
Unabuku hapo?
Unayo?
Unabuku hapo. Mimi sijui bana, singeweza kuuliza swali lolote. Sisi sio mtangazaji.
No, unamjua Maua. Wewe ndo mtangazaji. Ungemuuliza nini Maua Sama?
Maswali sasa nyinyi mnauliza kila siku bana.
Ona kazi ngumu eh?
Yeah. Kazi ni ngumu.
It's not easy.
Yeah. Kuna Maua, kuna swali moja ambalo wanapenda sana kulitumia media za nje, hasa hasa kwenye magazine.
It's not.
Napenda nikuulize. Waga sipendi sana kuliuliza kwa sababu ni swali rasmi sana, na sometimes ukimuuliza mtu ghafla anaweza akafikiria sana. Unamshauri nini Maua Sama wa miaka 20?
It's gonna be okay. It's gonna be okay. Don't worry. Labda niweza kumwambia hivyo.
Yeah, huyo wa miaka 20 ulikuwa ashakuja da 20 years ulikuwa ushamaliza chuo?
Nilikuwa ndo nasoma.
Okay.
Yeah.
Unaimba lakini.
Nilikuwa naimba. I was worried. Yeah, but I would tell her it's gonna be okay. It's gonna be okay. Yeah.
It's gonna be okay.
Yeah.
Maua anafanana sana mama yake.
Okay.
Yeah, ushamshare mara kadhaa. Si ndio?
Yeah.
You look alike.
Yeah. No, I don't know, but people wananiambia hivyo sana.
Yeah, ni kweli. You look alike.
Yeah.
Mama yako ni biggest supporter unachokifanya.
Sana.
Yeah.
Yani sana. Yani nadhani ako sasa hivi hayuko vizuri. Mwaka jana hakuwa very happy sababu I didn't do well mwaka jana.
Kwani?
So she
I see. Yani hiyo mimi inanifurahisha. Kama mzazi anaumia mwanaye hajafanya vizuri kimuziki, alikuwa hajapenda.
was very sad. She was very sad. Yes. So what's wrong, jamani? So she was that kind of, au nikitoa nyimbo she's always on in the first one pale kwenye YouTube.
Watazamaji, mtazamaji wa kwanza.
Imeshaingia trending, imeingia trending, imeingia trending. You know, she's like the first one to tell me.
I say.
Sasa akiwa zikuti kule ananipigia sababu Kwani tatizo nini? So she's very heartbroken. So na mpaka sasa hivi hataki tena simu.
Ah.
So ako hivyo. So the whole year yesterday, yani yeye, mimi nikiumia kwenye kazi zangu anaumia yeye times two.
Hataki simu kivipi? I see.
So ako very supportive. Yeah.
Na mzee bado ni mwalimu, anafundisha, ni lecturer, amestaafu.
Hata yeye wamestaafu wote.
Mama alikuwa anafundisha pia?
Yeah, amefundisha lakini primary.
Okay, mzee alikuwa anafundisha chuo. Chuo gani?
Mukops.
Okay.
Moku sasa hivi inaitwa Moku.
Oh, yeah. Ni alikuwa ni professor au ni doctor?
Na kawaida tu mwalimu.
Ah, lecturer.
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 Yeah.
Amekufundisha wewe? Alikuwa anakutreat vipi darasa?
Mimi hajanifundisha, amenifundisha.
Ah, okay.
Amefundisha wadogo zangu.
Umeshakutana na mtu ambaye ni amefanikiwa, amesoma, asema mimi baba yako kanifundisha. Wao wana react vipi kuona?
Wanampenda.
Ah,
Wanampenda, ni mpole sana, babangu ni mpole sana. Kwa hiyo wanampenda. Like he's one of those teachers ambaye hawezi, yani ni mzazi kwa wanafunzi, yes.
yeah.
Yani ako hivyo. Hata the way pale home kuna wanafunzi tunaishi nao Moshi. Kuna namna ambavyo pia wanampenda baba na mama yangu the same. Yani wako very close with him.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Moshi ni wewe, Whozu, nani mwingine?
Wanaotokea Moshi?
Eh.
Nandi.
Nandi. Kwa hiyo tusema Moshi, Kilimanjaro All Stars tuwataje?
Wengi sana.
Na Rosary I think pia.
Rosa pia. Rosa sio Arusha?
Rose?
Nadhani anasemaga ni Mchaga.
Ah, yeah.
Okay.
So yeah. Okay.
Wolper. Lakini mimi nimetokea Moshi ila sio Mchaga.
Ah, nini watu wapi?
Na Tanga.
Ah, okay.
Na Tabora.
Okay.
Mnyamwezi.
Tanga na Tabora.
Sasa wewe mbona nyumbani kabisa wa kukaya?
Mwangaruka.
Ah, mishama mwanangu.
Hata sijui.
Imeishia hapo. Wow. Sasa Maua, kwa msanii mkubwa kama wewe, huwaga sio heshima tuambie utuimbie, kwa sababu huwa tunawaambia wasanii ambao ndio wanajitafuta, hebu tupe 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 tupe.
Tupe vitu hapo.
Lakini nataka tu utupe lullaby. Maana sasa hivi ni saa tunavyoongea hapa msikilizaji ni saa 5:42. Hii hapa ni SnS Radio, nipo na Maua Sama, anataka atupe akapela. Karibu.
Akapela. Nyimbo gani sasa?
Zamani.
Zamani.
Okay. Okay. Take me back to the na mafua hapo.
Pole.
Take me, take me. Take me back to the. Okay. Show me what you got. This kind of love is boring. You just had to innovate, elevate, don't complicate, baby. Boy, you know that I'm the prize. Don't you wanna earn me? You just need to innovate, elevate, don't complicate, baby. Yeah. Natamani unipeleke nyumbani, nipende kama ilivyokuwa zamani. Take me back to the days when love had a meaning. You got my attention, baby. Say it like you mean it. Bye.
Wow. Basi msikilizaji, wow, lullaby. Hata kwa kama wale wanao wale wanaofundisha mahaba wale.
Wazee motivation speaker wa mahaba.
Wow, it was fun, I say.
Fun.
Thanks kwa kuja kublaze usiku huu, au sio?
Thank you. Yeah.
Yeah, nilikuwa ni muda mrefu sana sijaongea na dada yangu Maua, japo tunawasiliana sana, au sio?
Yeah. Sawa, yeah.
Yeah, so leo imekuwa ni siku nzuri sana pia, naamini wewe kwako imekuwa ni siku nzuri sana. Kama bado hujasikiliza Zamani yake Maua Sama, umeisikia tu kwenye akapela hapa, lakini kama vile imefanyiwa fine tune sauti yake, ndio ujue kwamba Mungu alimleta duniani kwa ajili ya kuimba. Pure talent. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Frederick Mundala Skywalker, nilikuwa na Chris Favors pamoja na mgeni wetu Maua Sama.
Sama.
Ciao. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya.
Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.